Yote najua tu ni cook. Na unajua sasa huwezi jua ukishakosana na mtu ama mmeachana na mtu huwa una delete messages, but sasa mi sikuwahi jua ati utatokea na story drama kama hii, unaona? But I know things zitakuja tu kujulikana, hii mambo yote itakuja kujulikana na it's all about ticket and visa. That's what I know. Story ya mtoto mimi sijui, hata yule mtoto mwenye anasema mimi sikuwahi sikia akinitajia mtoto mwingine. I know aliniai nitajia watoto watatu, so hakunitajia mtoto wa nne, mimi kunitajia alinitajia watoto.
Na watoto wake wanaishi na nani akiwa vile alikuwa nje?
Okay, mimi story yenye mimi nilisikianga akinipatia, alikuwa ameniambia hasikizani na watu wa kwao, but sijui watoto wake sijui ni kama amewajengea. Alikuwa ananiambia sijui amewajengea na waacha huko sijui na nani. Ilikuwa tu complicated story, unaona? So ni sio ati ni kama ameachia relative, juu alikuwa ameniambia ati relatives wake hawasikizani kitu kaa hiyo. So kulingana na story alikuwa ananiambia ni kama amewajengea na waacha sijui, because mimi sikumuuliza so deep because hiyo story yake ilikuwa so complicated. Yeah. Alikuwa na complicated story, so mi sikuwa naenda into deep details, so because mi kenye nilikuwa nataka kutoka kwake nilikuwa nataka nipatie connection venye nitapatana na au my agents wa kwenda Europe. So that's how we started talking, vitu kama hizo, kujuana, yeah.
Thank you Nyakindu.
But mimi hakuwahi nitajia mtoto wa nne, mi nilikuwa najua amenitajia watoto watatu. So hii mtoto wa nne nimekuja kusikilizia hapa kwa social media hizi drama venye zimeanza, yeah.
Ati mpaka mtoto alikuwa kwa hospitali ati na heart problem.
Mimi hizo zote sijui because mimi if tumeongea na yeye tulikuwa tunaongea business na hakuna mahali aliyoniambia ati ako na shida ya mtoto. If shida yake ilikuwa amekosa ticket na visa. I regret nilidelete hizo messages because sasa mimi niliona ziko na maana, ni kama alijam juu sikumtumia 10,000, juu ni kama alikuwa na changa changa hiyo June alikuwa na changa changa, alafu mimi akanipata I was not ready with the money because I also had my nini, nilikuwa na mambo yangu. So venye mimi nilimwambia mi I'm not ready, sina pesa, akakaa nikaa amekasirika, amejam, mimi nikamnyamazia. From there hatujaiongea tena until sasa venye sasa hii story nimeiona ikiwa serious jana, ndio nikashangaa iko ni hivi alikuwa na mtoto mwingine. Unajua hata mimi ndio nimeanza kujiuliza maswali jana na juzi na jana, naanza kujiuliza kwani hivi alikuwa na mtoto mwingine kulingana na wale watatu waliniambia, kwani kulikuwa na mtoto mwingine wa nne? Kwa sijui. Alafu unajua tukiongea na yeye nilimuuliza na huyu Peter, mbona mchukua wangu umpeleke Europe umsaidie? Akaniambia unajua Peter na mambo yake sijui nini, unaona, so hakuna mahali aliyenitajia ati oh, wako na mtoto na Peter, unaona.
Eh, woman.
We were friends but sasa pesa ilifanya tukakosana, venye mimi nilikosa kumtumia hiyo 10K juu siko nayo, akaninyamazia, ni kama alikasirika, na mimi nikajikata shughuli. So until jana ndio nilikuja nikatext hapo chini nikaandikia watu, we, hii story yote hii mtajua ni visa. Ni kulingana na nilisikiza nikajua hii ni visa na ticket. I was typing there na nikasikia wale amesema kuna mtu amesema hapo sijui nini nini nataka sana, but mimi nilikuwa najua kuna game juu mimi ni June okay, Kenya ilifanya mimi nikaandika ni venye nisikia mkisema mnatafuta account because even that time alikuwa na account yake amechange juzi, I guess amechange juzi hii story ya drama ama wamepanga, akaandika hiyo sasa jina ya huyo mtoto, mtoto mwenye wanasema, lakini
Aya, jina yake ya akaunti ya kwanza ilikuwa gani?
ilikuwa jina yake ilikuwa hiyo Ibrahim sijui Nduko, is it Nduko or what? Ilikuwa jina yake ile real ile Eva sijui what Nduko hiyo, but sasa hii story ingine ya sijui account kupotea, I guess amechange juzi, yeah, ni kama amechange.
Vile amechange jina ya account, ameandika ati Mama Lemayan.
Yeah, hiyo sio hiyo. Mimi nikimjua hapo sikuwa namjua na hiyo, nilikuwa namjua na jina yake kwa TikTok ilikuwa Eva sijui Nduku hiyo, jina zake full Everin na ile ingine Nduku hiyo. Hii ingine ni kama amechange juzi, yeah.
Na ati Mama Lemayan.
Pia amechange juzi, hata niliona Peter jana akijaribu kutuambia account iko, nilikuwa nametafuta hiyo, nikajua hiyo amechange sababu ile account yake ya River ilikuwa some months ago June July, si ati alifuta kitambo, hata hakuwa amedelete, ilikuwa juu huko ndo nilimtoa huko June, I guess ni June July hapo ya juu tumekaa kaa.
We kitu utanifanyia utanipatia. Haya, hiyo ingine ni ya Sunday, hatuendi kushinda hapo. So guys, listen. This whole thing about mtoto, hakuna mtoto, hamtawahi ona mtoto. Mtoto unless wataenda kununua huko wale watoto wenye wamekuwa unclaimed huko City Mortuary. But nimedea Peter Kioi, kama unajiamini we ni mwanaume umekamilika, Leta death notification na birth certificate. Sitakuuliza mambo mengi. Thank you, AC Queen, because that is all. Story mingi hakuna haja. We just, mi nimekuambia, na kama unajiamini Peter Kioi, leta death notification. That is it. Na death notification ikuwe na jina ya Jaya Lemayan, na ikuwe na hiyo date ile siku ulikuja kututangazia mtoto, na ujue tuko na recordings zako zote, ikuwe na dates zenye zina coincide na recordings vile ulikuja hapo kusema mtoto ameaga. Na pia ambia Evelyn atuletee hospitali penye mtoto alikuwa na heart problem. Sawa, pale alilazwa ndiye akaambia MC Chris ya kwamba kuna nini bill yenye imebaki inafaa ku. Hakuna corruption mtafanya, my friend, hakuna. Mimi nangoja hizo documents mulete, niko hapa na ujue nimeshafanya search yangu full and complete in the whole of Nairobi County, in the whole of Machakos County. Hakuna mtoto alizaliwa anaitwa Yaya Lemayan mwenye ako na miezi 10. Hakuna. Tumeenda through the records. Hakuna, hakuna hata moja. No record of that child. So mulete rekodi yenu, tutajua mmetoa wapi. Me, I have the government document yenye imeshanionyesha na wamestamp na wakasema there is no record. So nyinyi mulete yenu, nitajua imetoka wapi. If it is that government official in the births and deaths ndiye ananidanganya, huyo ndio tutadeal na yeye. Sawa? Mimi niko na everything and it is stamped here. I did my search for that child and the name. The moment you set foot here, usifikirie nilikuwa mjinga kukuja kusema hakuna mtoto wako amekufa. Umesikia? And I was speaking confidently because I do my research before I open my mouth. Umeelewa? I never ever say or accuse something someone of anything without research. So wewe leta document. Nimekuambia leta. Alafu tena ulete document ya death because hiyo pia nimefanya kila kitu. Niko nayo. So ulete, niko hapa na kungojea. Bring hizo zako zenye uko nazo, umesema mko nazo, weka hapa tena. Fungua platform yoyote, nimekupatia nafasi, any platform unataka. You don't even have to invite me there. Si lazima nikuje kwa hiyo platform. Hata mkipenda mni block kwa hiyo platform. Wekeni documents, mi nitaletewa screenshots na nitakuonyesha vile we ni mkumbavu. You belong in jail, takataka hii wewe na cartels wako. And then Jacqueline is there whipping you up, lying to you, trying to lie to you that you are right. Very stupid and shameless woman. Mwanamke mkubwa ako na miaka 56 na atumii akili. Ati because uko na difference na Diana Ross, you're bringing your stupidity to every issue. Takataka, mjinga, mwizi wa milioni 6 hapa kwa TikTok. You don't want to be objective. Si nyinyi ndio mmesoma? See, you are an academician. Now, where is your academics? This is when you need to apply it. Kichwa maji. Apply your academics at this moment. Mijinga. Toka rifua kachieth mana kama. Hala? You are very foolish. Ati because you have differences with me, now you are losing your objectivity. Apply your papers, my friend. You have had 3 degrees and 4 degrees. Apply your 4 degrees here. Nimekwambia. Hala? You are 56 years old. You need to start applying your wisdom and the papers that you went to school. Uliingia kazi, wewe unasemanga mimi ni form 2 dropout, but your reasoning is worse. Your reasoning is worse. Na ninawauliza hapa TikTokers, hii issue ingekuwa ni Diana Ross amekuja hapa akafanya kitu kama hii, TikTok ingekuwa inakalika, ningepata kichwa changu? Hebu mniambie. Ask me, answer me. If Diana Ross was the one that did what Peter Kioi has done, eh? Si kila platform ingekuwa imetoa mpaka matako zangu na nudes zangu, si mungeingia kwa websites? Si mulikuwa mnakufa just because I said I graduated? Mulikuwa mnakufa mnaingia mpaka kwa ma websites kutafuta graduation yangu. Did you not do that? Si mungenibully mkabully mpaka watoto wangu kwa sababu ya hii?
Now, the only reason why you are not willing to be reasonable na kutumia akili, it's because Diana Ross is not the person. Si ndio? Ati mtu anasema amesoma na hawezi akafikiria na akili yake aone ya kwamba mtu alisema mtoto ako kwa mochari na hiyo mochari mtoto wake hayuko. Mtoto wake hayuko kwa hiyo mochari. Jacqueline is still insisting ati ni Diana Ross. Ati because she has hatred. Hiyo chuki imeenda ikamfunika akakuwa na upumbavu, haezi akareason. Sasa anajifanya ajui. Ingekuwa Diana Ross angekuwa sahii anafungua live kila saa akisema vile, "Hey, I told you guys this woman is not okay. I told you she got depression. Nyenyefnyef, kopiek piek piek, koridridrid." Kwa sababu unajaribu kukinga jambazi mwenzako. You can't reason. Na uko hapo unapiga kelele. Niliona hata takataka zingine ati hey, ati mtu kama Abundance anaenda kuconfirm kama nimegraduate. Yawa, you people like embarrassing yourselves. You are in Kenya selling omena, having chats with donkeys, and you are coming to search if a woman in America graduated. Donkey head. You people are dunderheads in this platform. Na niliwambianga mimi, the way I operate is very different. I don't do stupid business. Peter Kioi, before I close this live, nimekuambia bring notification ya death na birth certificate kama unajiamini. Na nilikuambia mimi ndio nitakukanyaga kwa hii platform, bado sijamalizana na wewe. Na kuna mwingine pia anabweka huko, alienda kudownload picha kwa Pinterest akisema eti oh, ati ona Diana Ross hapa, ati anabusu dada yake, lakini unajua kwa sababu ya upumbavu wa TikTok, there are people watching him. Ati by the way, nilikuwa hey, nasahau aje. Oh. Nilipita mahali nikapata yours truly amepanda platform huko akiwa ati anaenda kuadvise nini Ankush. Nikashindwa kuingia huko kwa sababu matiti zake kwanza zilikuwa zimefika na wheelbarrow zimejaza live, hata nikashindwa kupanda live. Nikasema wacha ni settle hapa chini. Ati alikuwa anaambia Ankush ati saa ile una blog, tafuta zile picha mbaya mbaya za Diana Ross uende uweke, tafuta zile picha kama zile shooting star anaweka. Hey, imagine huyu ni mwanamke ako na akili zake, anajiweka ako smart, ameenda ku advise Ankush. By the way, let me make this clear. I support bloggers whether they blog bad things or good things about Diana Ross. What I do not support is lies, and I also don't support people who bully other people. Anybody can blog about anything on this platform. Sawa sawa. Nimesema hivyo. And I don't have time for paying any blogger on this platform. Neither do I have time to convince any blogger to push my content. Mtu kama Ankush, me, I have always seen her as like a small sister, a young girl. That is how I've always seen her. I have never ever wanted any day ati kama kuna blog hapa nimewahi hata kuchat nayo ati nipatie pesa mimi Diana. I don't do that. I believe that bloggers should be impartial, bloggers should be neutral. But the fact that you are so desperate mpaka unaenda ati kupanda platform ati kufundisha mtu vile ya blog, you must be stupid. Get out of here. Desperado. Hey, next time uweke matiti zako kwa nini kwa truck ndio nipande live. Nilishindwa kuingia kwa hiyo live jamani, juu matiti zako zilikuwa zimeblock kila kitu. Yes, and I'm body shaming you because you body shame me too. So I will body shame you. Hakuna utaenda kulia. Mi nimekuambia. If you body shame me, I respond with body shaming. So next time weka matiti kwa truck tafadhali. Tembea na truck so that I can have nafasi ya kuingia kwa live. Mimi, I support everybody on this platform, big or small. As long as you are impartial and you're neutral and objective, I will support you. Sina haja ya kukuwa na issues hapa. Kwani do I need bloggers to blog me? I don't. People who want to blog me can blog me. I think it takes a desperate person to ask anybody to blog them. When you are desperate, you'll be begging bloggers to blog you. Bloggers will blog trending figures, people who actually are relevant.
Whether they are hated or liked. Hata mseme mnachukia Diana Rose, Diana Rose akifanya tu muna record. You are all over the place crying, unachukia Diana Rose, unachukia Diana Rose, but you record her. Nyinyi wenyewe mna record Diana Rose, mnaenda kwa platform, mnashinda 8 hours on lives analyzing Diana Rose. And you say you hate her. Come on, you love me. It's just that you cannot accept it. You admire me. You want to be me. You want what I have, but you can't get it. And it's not my fault. Sawa, I am who I am. Get that in your thick heads and always remember that. So for the young bloggers or the small bloggers, when you want to grow, keep growing. Do you. Be neutral. Be truthful. Don't be influenced by anybody on this platform. Nimewambia. Otherwise, your platforms will sink. Don't be cheap. Don't be bought for 100, 200, 300 like some other people here. Be impartial. Speak your truth with objectivity and you will go far. Otherwise, guys, tukutaneni tarehe 27. Hii platform, if we are not going to be people who endeavor to call out lies on this platform, we are going nowhere. What Peter Kioi has done today is, it is despicable. It is shameful. It is sick. And I cannot wait, and I do hope that he finally gets to see the wheels of justice working, because we should not be okay with this behavior. And Peter Kioi has become what he has because a lot of people have enabled her in these platforms. Na woi, ole wenu wanawake wenye mnaambia Peter Kioi eti I love you. You should be ashamed of yourselves. Na repeat tena, ati Peter Kioi alikuwa anasema unaweza nikanyaga. Mimi unakanyaga nani? Peter Kioi, ajigolo, unikanyage? Nilisema we nitakutengenezea sanduku ya mtoto kwa kichwa utembee nayo hapa TikTok. And that is what I'm working on. Ndio hiyo image yako tutaweka na sanduku ipelekwe huko tuko utembee nayo, kwa sababu hauna aibu mwanaume, yani hauna aibu. Shame on you. Ati now because you are ashamed and embarrassed, you want to now throw Evelyn under the bus, na mmefanya kazi pamoja na yeye. Ati Evelyn hataki sijui ati hataki nini? Chekesha. Ati alafu unatukujia kwa live. Ati shika hii namba, chukua hii namba, atag. Nani ajui your tactics? Nimekuambia kila shimo yako yenye ulikuwa umechimba hapa ati unajaribu kuchallenge, my friend, imezibwa. Na mi hakuna pale unaweza nikanyaga Peter Kioi. Nilikuambia mimi hata nikikutana na we live live naweza nikakuzaba kofi mpaka utii. Because me, I don't have time for gigolos. I slap gigolos in the face. Umesikia? Vile uko mfupi kama nyundo na mdomo refu kama mboro ya punda ya abundance. Takataka, mwizi sugu wa TikTok. Na bado kazi jaisha. Tukutaneni tarehe 27. Sawa guys? And some of you here think that you cannot be found, ati watu hawajui pali mko. Chekesha. Mimi nimesema nikikuja na chai nakuja na original. Sina time ya vitu za kudownload Pinterest kama Boscan, sina time. Tukutaneni 27th tumalize hii chapter na tuifunge. Sawa? Thank you so much my moderators, asanteni na kila kitu. Oh, nitakuja tena na information. Kuna mahali tunaenda, kuna mtu ako ready on the way kwa issue ya Evelyn. Tutafunga hii chapter. For now, Evelyn na Peter Kioi, I hope you're happy where you're seated with what you've done on this platform, and you should be ashamed of yourself. Shameless thieves. The stealing couple. Sasa mnaenda kutafuta unclaimed body City Mortuary. Chekesha. Have a good night or good evening, all of you. Thank you very, very much. And by the way, I'm repeating, this is not about Diana Rose. This is about integrity. Integrity is very important on this platform. Sawa. Very important. Tukutaneni. Take care of yourselves. Thank you, Team Tappers. Thank you, my moderators. Thank you for all those who have gifted me. I appreciate you all. Take care of yourselves. Tutakutana 27.
Bye, D.
Oh, hi, Liv. Saa 5 mchana.
Nimesema bye D.
Oh, bye, Liv. Thank you so much. I'll see you. And by the way, for the record, Smaller platforms are still going to continue growing and I will continue supporting them because we need to neutralize the hate on this platform.
All right.
We need to neutralize the divisiveness on this platform. Kwaherini.
Pesa because they don't like JB, and JB is the one who is spreading awareness. Because they don't like Diana, and Diana is the one who is the one who Yes.
Utadhani inatoka kwa akaunti yangu.
Kemi, how are you? Kulicious mambo kwa Rwatia.
Ah, sasa Honest, mambo, welcome back.
Poa sana Onesmus.
Poa sana. Hebu nataka sitaki kudivert kwa hii story.
Welcome back.
Nataka kuuliza swali moja umeguzia nikakumbuka. Ule kijana wa jana alipeleka socks 130 pairs, please. Confirm that JB, alafu muendelee, msitoke kwa mada please.
Alipeleka, wacha kutuchange mada, na akataka kupanda atuelezea tupie accountability, nikamwambia rudi masaa ya baadaye, tuko busy.
Nauliza tu swali. Ah, okay, sasa sasa.
Tuko na emergency hapa ya kumulika mwizi. Huyu Peter Kioi tunaenda nalo.
Wacha niseme kitu.
Alafu wacha nimalize. Kuni, wacha nimalize, alafu mama uchukue microphone. Alafu guys, nataka kuambia hivi. Kwani tangu tuanze kuspread awareness kutoka 333, hamna akili? Amshiki akili? Eh? Amshiki akili guys? Ama mlikuwa mnadhani ati oh tulikuwa tunafanya ati juu tunachukia sijui nani nani? Amshiki akili, mutaibiwa, muibiwe, muibiwe. Hiyo pesa
Babe, wacha nikujibu hiyo. You are supposed to congratulate them. Majority wameshika akili. Do you know Githaiga platform ilichanga 10,000 na Don akachanga 4? Before awareness, before tuanze story ya awareness, wangetoka pale na hundreds of thousands.
Babe, mi sioni, sidhani tutamaliza kuambia watu juu ya awareness.
Akili iko, wachache ndio wameka akili kwa matako.
To put things on record, Kemi, whoever is listening, according to Kamba tradition, mtoto mdogo hajafikisha miaka 5, 7, 18 hawezi kuwa cremated. Never, it has never happened. Hiyo inaitwa abomination.
Onesma, sema cremated, sema cremated, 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 cremated.
Cremated. Unaelewa? I don't care. Hawezi kuchomwa. Hiyo mkae mkijua hivyo. Kama kuna Wakamba wako hapa, nitashuka waeleze.
No wonder accent, no wonder accent imekukataa kabisa ya US.
Shauri yako na accent yako wewe, mbona nywele yako haijamea?
Watu wengine hebu sikia venye sikia vile kina Kemi wana nini wanaongea hapa kina Brian.
Ndio nasema wewe, mbona nywele yako haijamea tu complain?
So MC Chris anajaribu kujisanitize at the same time asanitize Peter Kioi because anajua this is the job they are in together for so long. And let me ask another question. Why always why? Kwa nini kukikuwa na controversy Facebook, I mean TikTok, ni MC Chris, MC Xtian, Peter Kioi, Chicha, nani, nani? Why?
Birds of the same feathers flock together.
Why? Kwa nini ati hao ndio wana stand with each other?
Because Kemi, because they are the CARTEL.
Guys, always mnasemanga I don't like I side with MC Chris, guys. Lakini kuna kitu ameongea saa hii and
They are all cartels. Wote ni cartels.
Yeah.
I was the first person to call it out. MC, sorry,
Alafu other people.
sorry. MC, sorry.
Oh, ongea. Ongea.
I wanted to say MC Chris wakati ameingia saa hii jana, I gave him a benefit of doubt that he was innocent. Leo wakati ameingia akiwapo kwa bash,
Body language yake ilimnini.
amesema
Body language ya MC Chris wasn't okay at all.
amesema maybe tuna judge kina Peter very fast. Hiyo statement imenifanya ni mdomo wazi, like we've seen everything unfold.
Alafu nyi watu mi naona wanataka pia kumthrow yule mama huyo apparently mama mtoto wanataka kumwachilia hii maneno yote hao watu.
Okay, chukua mic, chukua mic. That is even the sweet part because we all know mastermind ni Peter na yule mama atakuja kuongea.
Sio kitu.
That is the sweetest part because she will bring evidence. I hope ako na simu yake. I really hope Peter ata get hold of that phone because akiishika ana delete everything.
JB, I'm sorry. I'm sorry to disappoint you. She will not come because she does not have a dead child.
Alafu another thing yenye nashuku huyo mama, I think pia yule mama kuna kitu alikuwa anataka kuongea but she was in fear. Mnakumbuka ile conversation ya Chris?
Na ni Diana
Mnakumbuka ile conversation yenye Chris alishinda amecheza, huyo mama anamwambia nitakwambia kando, nitakwambia. Chris anamwambia hapana, niambie tu, niambie tu. Ule mama anamwambia hapana, nitakwambia baadaye, nitakuupdate, nitakuupdate. Chris aka insist, I think ni juu alikuwa live, aka insist kwambia huyo mama aongee, na huyo mama alikuwa ana insist kumwambia nitakwambia baadaye, nitakutumia vitu baadaye, nitakutumia kitu baadaye. Oh, huyo mama ni kama alikuwa anataka kuongea but kuna vile
Diana, I just Yeah. Diana, I think haujanisikia. Nimesema the girl will talk. You know why the girl will talk? The girl will be the one now to put the last coffin kwa nini? Nail on the coffin ya Peter. She will come out to say, I think she's hajakuwa sugu kama Peter. Atatoka aseme the mastermind wa hii story. The truth will come. Yani the moment they try kumtupa, kumthrow under the bus, sorry. That is when she will come out with the naked truth. Yule dem ataongea. Shida ni Peter ni kama anamcontrol na ni kama dem anaogopa. Peter ni muaggressive. Mliona venye alitaka kufanyia pale.
Hapana JB. JB, I'll disagree on that one with you. Unajua nini?
Hataongea.
Acha nikwambie, huyu msichana ako na njaa ya pesa. Huyu msichana pale ameexposiwa kwa Diana mambo ya visa, pia ule msichana ex aliongelelea mambo ya visa na ticket. Skiza, at this point she needs Peter more because she needs the money. She cannot throw him under the bus. She will take the blame because she's expecting him to amsimamie.
Nani atakuniambia sahii baada ako na hope ya pesa kunini hii story ya scam kuendelea?
Akanda hajapoteza mtoto, mbona asikuwe na hopes?
Kwenda Europe.
She
Na ndio
Anataka kwenda Europe.
has no dead child.
nakuuliza. So after this expose bado you want to tell me sahi the pressure yenye tumewawekea hapa ya kuwa expose bado wana nini wana focus kwa pesa?
JB, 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 she has no dead child. Why should she feel the pressure? Are you getting the point?
Oh my God. Yes, I'm saying like this when it comes
Hana mtoto amekufa, hata yeye ajali, yeye ajali.
Jesus, I think we are talking about two different topics. I'm saying she will
No, I'm talking about not pesa kwa TikTok. Bado kuna wanawake watasupport Peter. It's not yet over.
na ndio hiyo nakwambiaje, this is what I'm talking about. Mimi kubring up hiyo story ya kuongea si kwa TikTokers. When finally, because Peter has to be, something has to be done. This girl will turn against Peter and she will talk.
Exactly, JB.
That is what I'm talking about. I'm not talking about now.
Exactly. JB, sahi sahi hawawezi, hawawezi hata huyo dem.
I'm not talking about explaining to TikTokers. I'm saying she will be the witness now.
Hata huyo dem sahi hawezi.
JB, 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 kidogo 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 tu tunatoka sasa hizi
Secondly, honest kidogo kidogo tafadhali. Honest.
In short, akifika polisi ataongea.
kidogo tunatoka hizi.
That is what I want to say.
Ngoja kidogo kidogo,
Sahi hata focus yake iko kwa pesa. Trust me.
ya kidogo kidogo kidogo. This lady amekuwa exposed already, huyu Evelyn Nduku. Kumbuka TikTok imebeba kila watu, watakuwa namuuliza ulipoteza mtoto gani, na hapo ndo ataongea, lakini ataongea punde tu polisi wataingilia katikati, ama DCI, whatever you call them, hapo ndo ataongea.
And that is what I'm saying, eh?
Lakini hapa kwa TikTok na hapa kwa TikTok kwa sababu hakuna mtu anamjua, hakuna mtu atashinda akiongea, lakini ikifuatwa sana hapo ndo atalipuka kila kitu. And I beg to drop because nataka kuingia kwa sasa kwa mboka ya kawaida ya ulimwengu, nitumikie dunia vile nilitumikiaga, niliambiwa nikuje nitumikie dunia.
Honest, ningependa usikie kitu hapa.
Thank you very much guys.
Honest, ningependa usikie kitu nasema hapa kidogo.
Mimi nashuka, niko na swali.
Haya, sikiza.
Maureen, pole. Asante Maureen for the gift.
Nimebakisha 2 minutes peke yake ni clock in jamaa.
Nani, mniambie huyo mtoto jina yake ilikuwa inaitwa nani?
Haya, sikiza. Una
Lemayan.
Mtoto Lemayan nani? The first name Lemayan nani? Ile ingine ilikuwa
Walikuwa wamesema hapo chini.
Jaya, Jaya.
Jaya spelling
Giant Lemayan.
Oh, spelling ni Jayah.
Alafu N Jayan.
Huh?
Jayan Lemayan.
Na Lemayan spelling ni?
Hapana, Diana ni Jaya, sio Jaya, ni Ones Musa.
L E
Jaya with a H.
Okay.
Oh, okay, alafu na Lemayan spelling ni Lema Lema.
N
Iyan.
Okay.
So guys, thank you very much for your time. Bloggers tafadhali murekodi kila kitu ndio tufuatilie kwa FYP, maanake najua kutakuwa kumewaka moto. The next 8 hours nitakuwa niko off. Thank you. Bye.
Kitu nilikuwa nasema kama sio Peter ameanza kuhauntiwa, Ameshaanza kuontewa kabisa na masaitani juu.
Thank you.
Kivipi unaweza fanya deal na ex wako alafu unamuingiza kabisa kwa dili ndani mpaka unaenda unamnunulia manguo, unaenda unamfanyia kila kitu. Hakufikiria aje eti huyu ex anaweza kuja kumuuza kama sio kuontewa. Hebu mnijibu.
Anakuwa anaotiwa na masaitani.
Diana neno jochiende anaona masati.
Aki
Aki Maureen venye anaongea Maureen ni kama anaishi nyumba moja na Peter.
Lakini Molina ako na points, mimi ndiye ako na points kali kali by the way.
Mimi Bella nimekaa the whole time sijaipanda hata yani niko na raha.
Ni kama amekaa ameishi naye akamsoma.
Niko na raha sana leo, yani niko kwa platforms moja na Diana na watu wakubwa. Huwa mimi sijaingia kwa platform yoyote nawaambia, lakini ya leo imenipinch kabisa. Sijaingia, imagine mi niko tu chini nasikizanga maneno nasikia hivi, lakini hii ya leo alafu nimeshukuru sana JB, umenipandisha. Sikujua kama utafanya hivyo. Ni huwa napendanga kuwatch nikiangalia tu live hivi naona Diana ako live, nishaingia hapo. Nikiona JB ako live nishaingia, nakaa tu hapo nikitap tap, lakini ya leo haki ya Mungu ni imenigusa kabisa.
Me too, I discovered you today when you made the one smart point, and yes, becoming you contribute. Yeah.
Asante mama, asante.
Thank you guys. Thank you JB. Tutapatana masaa ya mbele JB.
Okay, Masayambele.
Maureen, yo. Maureen. Maureen awe.
Yes, yes,
Maureen, walemne Peter, walemne Peter jochiende ra.
exactly. Tumuombe kabisa, huyo anahitaji maombi tu. Huyo ni mtu mwenye ashaontewa, anachienwa.
Ebu niseme kitu moja, Bella, ulikuwa umeongea point pale mbeleni ukisema watu walikuwa waibe mwili. Could it be hiyo ndio ilikuwa plan yao? Ile waende wachukue mwili zile John Doe, inaitangwa John Doe, zile mili hazijakuwa claimed.
The John Does, yeah.
What if hivyo ndio walikuwa wamepanga kufanya? Na wow.
Hey, ya kunilicious, kunilicious.
Wananunuanga maiti Nairobi, ni kama alikuwa amepanga kununua maiti Nairobi. Si maiti zinauzwa? Hao wasichana wenye wamezaa watoto na watu wenye hawataki watoto, alafu mtoto amekufa na hataki kupeleka kwao, si wanauzanga hizo maiti?
Ala, Nikuulize, niwaulize nyi watu, you mean people can be that desperate to go to such points for crying out loud?
Si before ilikuwanga hapa kwa hii TikTok hivyo, kuna mahali walileta maiti mbili zenye zimechomeka, ilikuwa in
Hey, yeah.
Unasema nini?
2021.
Si yule hata yule mama alirefuse mtoto wake. Mnakumbuka yule nini alitoka kwa ndege huko huko UK. Yule si uliona wale walienda wakabai huyo mama na baba na pesa. Aliacha mtoto yake na alienda kakana kabisa, sio mtoto yake. Hii dunia, haki ya Mungu, Mungu ashuke tu.
Hey, may God protect all children wherever they are. In Jesus' name.
Kenya hakuna kitu yenye haiwezekani. Ukitaka kununua maini ya mtu utapata, ukitaka mili kama wakina Peter Ayola alikuanga kwa hiyo group, Ayola ndiye alitoka ile ya maiti. So si ati ni kitu mgeni, ni kitu yenye ilikuwa sasa wamerudisha in a different style. Saizi wamechanuka sana, lakini kitu vile Diana anasema, kitu yenye hawakujua sana ni paperwork. Walifikiria watakuja kama vile before walikujanga tu na watu wanaanza kuchanga, lakini saizi sasa paperwork ikaingilia ndani. But Nairobi unaweza nunua tu maiti tu, ama wanaweza sika maiti kwa makaburi, alafu kesho yake mtu anaenda anachimbua hiyo maiti tena anarudisha kwa mochari. Juu watu wanasikanga hao watoto na warudi huko kuangalia, alafu wanafunika kaburi vizuri. So wewe utaenda tu uweke maua useme mtoto wako ako hapo ndani, kumbe alirudishwa kwa mochari na ndio maana wanaibanga masanduku hivi.
Mayo.
So nina suspect watu kama hawa Peter ni wale watu wenye wanaendanga wanachimbua masanduku, wanatoa maiti, wanarusha, alafu wanaenda wanauza. Huwezi jua ni nini wenye huwa wanafanya. This is too much.
Eh.
Kidogo niwakumbushe kitu.
Peter biashara amebakisha ni ya kwenda kwa makaburi kuchukua coffin auze. 'Cause this is too much.
Hebu niwakumbushe kitu. Kuna mahali kama unakumbuka tukiwa kwa live ya Chicha Githaiga alisema kuna mahali aliambiwa mtoto alishachomwa. Mnakumbuka kitu kama hiyo? Ni mtoto yupi alichomwa?
Ati Peter alisema mtoto alishachomwa.
Ni mtoto yupi? Hapana, kama unakumbuka tukiwa kwa nini ya Chicha, Githaiga alisema alishaambiwa mtoto alishachomwa. So ni mtoto yupi?
Ah, hiyo hatukusikia.
Kitu naona hapo ilikuwa
Mi nilisikia lakini I think it is ni venye unaweza misunderstand kitu, uambiwe the same message but wewe unaishika vingine. I think aliambiwa mtoto atachomwa but yeye aka understand mtoto ameshachomwa. I heard it. But I think Githaiga alishika vingine.
Na muna okay. Na mara ya mwisho let me tell you kunilicious.
mi kitu naona hapo upande ya kuchoma, hiyo upande ya kuchoma ingekuwa tu hivyo juu sio eti walikuwa waende wachukue hiyo maiti ndio wachome. Hapana, walikuwa wanini waongee na mama yake mtoto real, wanunue wamnunue kabisa, aseme eti hiyo mtoto ndio ina wakina nani wanaoneswa, wale wanataka kuona maiti ndio huyo anakuja anaoneswa. Unajua mtoto huwezi onesa watu mwili ya mtu mwingine. Kwa hivyo kama ushanunuliwa kama mwenye maiti, sasa sio problem. Alafu ma attendants ya mochari pia wanajua deal, wanakuja watu wawili wakishaenda kama Chicha na Kolo ama Chicha na mtu washaenda, wamesema ah, ni ukweli mwili iko hapo. Unajua sasa wanarudi nje, alafu watu wataanza kusema ya tumeona sisi, tumeona watu wawili tu tosha, tumeona. Watu wanaendelea kuchanga. Sasa after kuchanga, wakati wataulizwa sasa burial ni lini, hapo ndio watatokelezea eti tuliamua tufanye nini, tuchome body. Kwa hivyo hakuna masisi yeah.
Hivyo Maureen, na mara ya mwisho mtasikia itakuja kusemekana hata maiti tulizika mtoto wetu, tulichoma mtoto wetu jua tu kutaka mambo na social media.
Very true, yeah.
Mara ya mwisho mtakuja kusikia hivyo ndio itafanyika, hivyo ndio itafanyika.
Exactly.
Nini? Kitu tu imeharibia Peter leo ni ati Chicha, nani Chicha aliamka akaanza safari without announcing to anybody. So imempata off guard. Hiyo ndio imemfanya kila kitu ikaharibika.
Yeah.
Otherwise if Chicha alikuwa live akajaribu kupanua mdomo hivi aseme guys and tomorrow I'm going to do, hakuna story kama hii ingekuwa sahi. Peter angekuwa shaenda kitambo na akatengeneza kila kitu.
Ndio hiyo, ndio hiyo Karo, ndio hiyo sasa.
Kitu tu Chicha alifanya ya alitumia
Na sahii watu TikTok wajifunze.
Time was of essence kwa hii story.
brains akanyamazia akakanyangia.
Exactly. Alafu wakati wakina Peter walikuwa kwa Mong ni kama alikuwa anaongea nao lakini hakujua kama wakina Peter already wako hapo na wakina nani Chicha, na labda alidhani eti ni Chicha peke yake anaweza bai Chicha alafu arudi kwa upande yake.
Washafika.
Hakujua kama Peter ako na Kolo na Kolo aliona kama Kolo ako more serious.
Yeah, and Chicha, if Chicha alikuwa peke yake hapa tungechinjwa guys, because he was the one even alikuwa anasambaza nini links za mchango.
Nilikuwa na kumbe alikuwa anakaa Greece. Sijui kama kuna mtu mwenye ako na picha yake moja, kama anaweza nitumia JB. JB, JB, niulizie yako mtu yeyote
But Kolo was there, so I know kikamramba tu hangeweza
Aki you
mwenye ako na
kusabotage.
are talking three people at a go.
picha ya huyo msichana mwenye anaitwa Eve. Nilisikia alikuwa anaishi Greece.
Mnaongea watu watatu.
Nasema niulizie yako mtu mwenye ako na picha ya Eve. Nilisikia alikuwa anakaa Greece, nijue ni mtu wa aina gani, maisha yake inafananaje. Mtu mwenye ako na picha tu yake, nataka
Alafu ndio
Alikuwa Greece kama Cyprus na wewe.
tu picha yake peke yake.
ukishajua mama kuku, alafu ufanye nini?
Eh?
Eh?
Tujue juu kama hizi ni tabia mama tu mzima utasemaje mtoto wako amekufa na mtoto hajakufa?
Alikuwa Cyprus, sio Greece.
Ah, kama ni Cyprus hapana.
Alafu na wewe MC Chris, wacha kutuchezea MC Chris
Alikuwa anafanya nini Cyprus?
Pengine alikuwa waitress.
asituchezee reverse psychology.
How old is that?
Jana amekuwa na story alikuwa na story leo ameamkia story different kwa ile hivi ya saa hii, and I'm very sure hii ni Peter anamcontrol aseme kenye anakuja kutuambia hapa, asitubebe ufala.
Kama alikuwa kwa deal alikuwa, asitubebe ufala.
Mi nimesema Chicha is not innocent, lakini ametusaidia sana.
Chris akitaka kujiali
Alikuwa anajua hii kitu haikuwa genuine and that is why alikuwa anatusi watu wakimuuliza maswali ya kawaida.
JB, JB, wacha nikuambie Chicha to me ni mtu wa kuambiwa fanya hivi anafanya, fanya hivi nitakupea kitu anafanya. To me anakaanga mtu wa kufanya hivyo.
So what does that explain?
Akiambiwa Chicha, hebu enda.
Do you want to say that he is innocent in this whole thing?
No.
Yeah.
I've not said that he is innocent.
So he's willing to do that to he's very fast because they are working together.
Yeah, he's greedy. He's greedy.
Yani asipresentiwe like he's innocent.
No.
Hiyo ndio kitu
JB, JB, wacheni niwaambie, you guys, you cannot claim Chicha was guilty on this case, yet he's the one who uncovered this truth, this lie.
He's greedy.
He did, he's in this one? No, come on. Haezi kuwa amewauncoveria a lie and then mnasema ati alikuwa guilty because Peter mwenyewe angemwanika.
Nani Delicious. They underestimated the power of TikTok noise.
No, not TikTok. It was Chicha who woke up by his own means and went without people knowing he's going. Si TikTokers walimwambia aende.
Unafaa uniulize why I'm saying that.
Okay, why are you saying that?
Teacher went to the ground kwa ile mochari mahali tu tulikuwa akiwa na Peter na akaulizwa kama ameona mtoto, akasema aliogopa kuingia ndani.
Eh, eh.
What was the point of them going there?
Aliogopa kwa sababu ya nini, JB? It's a clean argument. Do you know why? Nilisema pale mbeleni, Peter had made Chicha look like the perfect picture ya kumfanya yeye ndio atatuselia this lie to make it look real. So on the ground,
Munaona live ya jana ya Chris?
gojea gojea nimalize, JB. And then akiwa pale, of course he wants to ask something. Of course anaconfusiwa because hata yeye mwenyewe he's not smart enough. Unanielewa? In this one, he was used by Peter as the perfect picture to make his lie the truth to us. Ndio ikae ukweli hiyo uongo ni legit. Are you getting it? He may have not seen the body. Yeye ndio anaweza kuja akumbuke zile words alikuwa anaambiwa pale wakiwa pale kwa morgue.
But ile kitu imefanya amka afanye hii story ni juu MC Chris alishajitoa jana. Unaona ile live ya MC Chris ile ndio imeshake kila mtu.
Now yeah, imeshake.
Ile live ya MC Chris.
JB, JB, we are on Chicha. Chicha alianza kufunguka akili the day Diana alimkwanza kumquestion, not jana.
Okay.
Chicha alianza kufunguka akili the day Diana alianza kumquestion. Did you see the body? No. Why? Na ya Chira uliingia city mortuary ukaview, mbona hii haukuview? That's when akili yake ilianza kufunguka. Sasa ya jana ndio ikaseal everything, ndio I think maybe watu wake wakamwongelesha ndio akaamka. In this one he was being put in a alikuwa anawekwa kwa mtego na hakuwa anajua. On this one I can, mimi kwangu, my opinion, he is not guilty.
Yeah, and that's why Kuni aliamka akaenda kwa morgue without even kuambia mtu yeyote because hakuwa, I mean, I don't feel like alikuwa so deep kabisa, but alikuwa controlled in a way na Peter.
Yes.
Mtu sielewi ni Chris, mbona jana atuambie hivi tena sahii jioni anatukoroga akili. Sasa tutaanza kumbeba vingine, anatuona mafara sana
Exactly.
Unajua, wacha ni address Mumu inaitwa The Chosen.
huyu Chris.
We are discussing Mumu, The Chosen, before you go. We are discussing, eh? And everyone has their own opinion. Enda sasa ukuje na real account. Thank you.
Umeiona kumbe?
Yes.
Umeiona?
Yes, because it's this is nothing to do with the truth and lie. We are discussing. If Kuni is making sense to me, I have to agree with her. If there are things I'm seeing and I'm saying here na Kuni akuwa
Yeah, we agree to disagree.
Yeah.
ameona, ataona.
Yeah.
Kama kuna kitu ingine mwingine anaongea hivyo, we are discussing.
Yeah.
Yeah.
Enda basi ukuje na Rio.
Mi habari zenu.
Poa sana.
Mi kwa maoni yangu sioni kama Chicha ako innocent. Wacheni niwaambie hapa kenye mimi naona watu walikuwa wameagree, alafu vitu vikaenda vile vilivyokwenda, na lazima kila mtu ajaribu kujitoa.
Sasa kila mtu lazima ajitetee, kwa sababu hii ni mata ambayo ni kubwa sana. Chicha alivyoona he, hapa kitaniramba, akarauka na mapema kwenda kujisafisha, kwa sababu kama yeye alisema aliogopa kuona mtoto, kwa nini aogope kuona mtoto mara ya kwanza, alafu mara ya pili ako ready kuona mtoto? Hamjiulizi. Alafu acha nikwambie, wenye wanaandika ati MC Chris ni innocent juu alitoa pesa, unajua waizi wanafanyangaje wakitaka kuibia watu? Ushai kuona kwa street kamari venye huwa wanafanya kwa attract watu? Ni ile ile sako wanacheza, alafu mmoja anajifanya amewin. Alafu sasa nyinyi wapita njia mnaona huyu ameshinda, wacha na mimi nicheze. Kumbe ile ni the same circle ndo wanachezea nyinyi watu wakili, ndo nyinyi mtoe pesa. Ile pesa ya MC Chris I think alikuwa anatoa kumotivate watu. We utatoaje pesa MC Chris ati juu mtoto amekufa wa rafiki yako, unatoa pesa bila kuona mtoto, bila kujua imekuwaje, bila hata kukutana na huyo mwenye amefiliwa? Mi huwezi niandikia tu ati kwa status nione mtoto wenu amefiliwa nitoe pesa. Uliona wapi? Hawa watu ni wamoja na kenye iko ni kimeumana kikawaramba, ikabidi wajitokeze. All in all, za mwizi ni 40 na hizi 40 zimewaramba, tena zimewaramba vibaya sana, kwa sababu wameona hata aibu. Sasa kenye inaendelea hapa sasa, hapa watapigana wenyewe kwa wenyewe, huku tunaelekea sahii wanapigana wenyewe kwa wenyewe, nani atasevu mwingine, nani atajitokeza, na MC Chris atajiharibia, atajiharibia. Kenya aliongea jana na Kenya ameongea leo, they are two different things. Kuna kitu hii circle yote yote yote, au wenye walitoa pesa wanajuana, except Abundance. Siwezi mtetea, labda yeye alikuwa hajui, lakini hii circle nyingine yote ya wanaume they knew very well what was going on na kikawaramba. Narudia tena kusema ni kuwaramba, kimewaramba, kila mmoja akaamua ajipiganie kujitoa kivyake. Kwa maoni yangu mimi.
I want to add something because you mentioned abundance. Eh? Abundance alitoa pesa knowing ni scam. Mnafikiria Abundance hakujua? Abundance alitoa on basis of friendship, lakini deep down anajua ni wizi. And the only thing yenye ilifanya mimi ni blame ni hiyo ya kumislead watu kwa platform hiyo tu. Kutoa angetoa, lakini wa kusema nitachanga sijui nini, is my friend, oh mimi nishaifiwa na mtoto, oh nini, it was more like misleading wale watu wana believe in her and making herself look like someone who can't be trusted. But hakuwa of course part of this. No, hakuwa part of this.
No, hakuwa part of this.
Ona JB,
No, alitoa based on friendship.
Na kenye ningesema ndo nishuke, kenye ningesema
Angetoa privately anyamaze kama alikuwa na feel hivyo.
Kenye ningesema ndo nishuke,
another question Sakina kidogo.
TikTokers yoyote akija na kitu hapa, hebu kwanza tuchunguzeni vitu vile vinaenda, vile huwa tunafanya kwa wengine, tuchunguze kwanza ndio tukuje na tukiendelea na hii mada hivi, utashtukia tu kuna mtoto wa watu ameuawa na tukaletewa. Hatutaki mtoto mwingine auawe for the sake kuprovia TikTokers. Huku kwenye tunaelekea, siwadanganyi, tunaweza tukaletewa tu mtoto mwenye ashauawa.
Exactly.
That would be very bad, very.
Na nataka wale watu wenye wanakujaga kuandika ujinga hapa, saa zile tuna kwa on the other side, mnajaribu kutufanya tukae ni kama mna silence, ni kama we are evil, we are not like you, we are different from the rest. Nataka kuambia mume akili, mume akili.
Exactly.
Sometimes take time before you react or before you say anything.
Mimi nimewapostia question.
Oh, unafikiria kuna mama anaweza ua mtoto na asema amekufa? Mm.
Imagine.
Wanaua kabisa, mtoto anaua mzazi.
Nawapostia question.
I mean, like, get exposed. Peleka akili yenu out of TikTok. Hata basi be watching even crime documentaries. You will understand that even the person you trust more, you call a friend ama mtoto wako, ako capable of anything. Juzi tumekuwa na Winnie hapa. Kuna watu up to this moment ukiongea story ya Winnie atakuja kuambie, atakuja aniulize, we unafikiria mama anaweza ua mtoto? Hii akili sitakagi kuona kwa platform yangu please. Like, go get exposed.
Of course.
Peleka, weka akili yako in practice kidogo, ikuwe exposed na vitu zingine, the world. Yes, ndio ukuwe kwa page moja na the majority ai. Na kuna watu sahi, aki trust me, kuna some 10% somewhere sahi wanafikiria Peter is innocent.
JB huwa
Kuna ka percentage kengine kadogo kanafikiria Peter is innocent. Kwanza wacha Peter ingie aliye uone zile comfort. Atalia Peter anaenda kulia kwa kamera, Peter anaenda kufanya vituko, Peter hata maziwa atakoroga aike powder ndani aseme ni sumu.
Na
Atakoroga, atafungua vitu pale kwa nini asema anajiua. Ngojea muone zile drama anataka kufanya, na watu wengi wanaenda kufeel sorry for him. Saa hii ile
Alishatangaza.
Yes, saa hii ile kazi kubwa Peter amebaki nayo saa hii kufanya sasa ni ya kuwafanya mfeel sorry for him.
Mama Lion.
Exactly. Na in
Yani he's going to try and make everyone a good number feel sorry. Yes.
I still another question I wanna ask myself because sasa nani hiyo live yake imefanya nikaanza kumfikiria different now huyu Chris. Bana alikimbia kwenda kuuliza ama aliprefer kuuliza documents from huyu dem wa Peter and not direct from his friend Peter.
Funny enough, alafu pesa achangie Peter, alafu pesa ati atumie Peter.
If alikuwa anataka ukweli.
Wewe utatumiaje Peter pesa?
Something is wrong with you, Chris. Then unakuja kufunikia Peter saa hii.
Yeah, mtu
Kitu inaniuma ni kukuja kuwekea Peter umbrella even after all this because it seems unamwekea umbrella.
Yes,
Hiyo ndio shida.
Jana pale kwake, jana pale kwake I wanted kumuuliza lakini kukawa na birthday ya, yani match ya nani. I wanted to ask Chris who gave him number ya the mom, yet Peter Kioi is the one who introduced the idea.
baby mama. Huh?
You know?
Tena hata wacha hata hivyo JB, wacha hivyo JB.
Kwa nini alikuwa na deal na mama direct and not the person who introduced the idea?
Ah, ah, JB, alafu pesa alitumia Peter direct.
Another thing ni JB.
Kwa nini makaratasi aombe kwa mama? Nyie mjiulize hapo, kitu iko tu funny.
Thank you. That is another good one.
And if Peter ndio alimrefer and if Peter alimwambia wacha mama kutumia, chukua contact yake, mbona Peter amrefer kwa mama na yeye kama baba ako na the same documents because wote mtoto ni wao amekufa. Another thing Peter, mbona alienda kurudisha pesa ya Abdul ati because the platform belongs to millionaires akarefund
Si yako guilty, huwezi rudisha pesa
Hapo sasa,
na
kama hauko guilty.
hebu kanyagia hapo sasa.
saa hiyo Chris unakuja kutuambia you are not quick to judge, na jana ulituambia uliona oh, ujitoe sijui kuna kashida mahali. You are not straight, we don't trust you anymore Chris. You don't have stands.
Alafu Kenya amenibo nayo, alafu Kenya amenisinya nayo,
Then uko kwa hii mix, hatuwezi kutrust anymore.
alafu Kenya amenisinya nayo anasema ati mimi nimejitoa kwa hii story, tuachane na maneno mingi. Next time mwingine akuje tena na kitu ingine, tuachane na maneno mingi. Next time mwingine akuje. Hatuwezi tukalau tena kuona mtoto mwingine anauliwa kama mtoto wa Winnie, na huko tunaelekea, tusipokuwa careful, hiyo ndio kenye tunaenda kuletewa hapa.
Unajua hii kesi haiko tofauti sana na ile ya Winnie where TikTokers are raising eyebrows and they see the need to cover up. Peter angepewa time hata kuna mtu, nini mtoto wa nini maiti ya ingepelekwa kwa ile nini juu I feel like the staff is involved, the fact that hii drama yote ili unfold mbele yao na they didn't even bother to call even police for them.
Yes,
Peter seemed so confident.
Ni kwa sababu the deal ilikuwa already ishafanyika pale na hiyo mochari.
Kuna mtoto anaweza uliwa hata saa hii. Babies are not safe. Kuna kamtoto kanaweza finywa mahali waseme mwili ni yake, mama ambiwe ni aje, maybe single mother ni aje, si tukufanye nini mboka na nini mtoto wako, hiyo story ishe. I'm telling you the truth, this matter has to be taken serious. Yes.
that is true. Na wenye wanasema mama hawezi kuwa mtoto, kuna wengine wanauanga.
And nani arudi tu kwa live tena. Nani Chris arudi kwa live tena atuambie mbona ana provide umbrella, mbona anachukulia hii kitu different na alituambia hivi, sasa yeye anatuambia hivi. No, you have to come back and tell us why unachukulia Peter umbrella kumfunikia because kenye umesema this evening, it's not the same Chris tulisikia jana. Something is wrong, ni kama umepigiwa simu ujaribu hapa kutubeba ufala. You have to tell us why you are taking that umbrella kufunikia mtu. Yet you know very well what you said yesterday. Something is wrong here guys. Hii kateli yote inajaribu kutubeba ufala. Huyu Chicha aliona hapana, wacha nikimbie pale at least okay, he was drugged na mnajua naye Chicha shida yake ni njaa.
Alikuwa pale akijua hapa ni mboka, mboka imeivana kidogo kidogo, kimemramba, lazima angeenda move silently juu at least tusimbebe pia, ni kama alikuwa kwa mix, but they know very well hawa wote, hawa wanaume wote, they know very well kenye tunaongelelea, na wanataka kutubeba ufala.
Alafu kuni, now that Chicha was innocent, what about Nani Don? Because alifanya fundraising. What about him? You know it's a group of people.
Hapo sasa, hapo ndio imetuma ndio ilikuwa inatuma
What about him? Because yeye pia
JB,
nitake kupanda.
ametoka akasema ako innocent.
JB, let me tell you one thing. This whole Peter thing, Peter was on his own and this baby mama. But because these other two people are hungry people, they want to benefit from something. This is their way of trying to find pahali watapata hiyo loophole ya pesa. They did not want to question because hawajali kama ni con ama ni ukweli. But when Kenyans started questioning, that's when wanaanza kujifanya, wanaanza kuwa sasa kusafisha nafsi yao. Unaona? Of course Chicha was there to benefit.
Don was contributing hii story ikiwa inaendelea.
He didn't care if it was a con or true. Don the same.
I'm talking about yesterday but one, like 2 days ago. Na hii story tumekuwa tukiongelelea. He still went akapi number, went ahead akapi number na akaanza kuchanga.
Ndio nasema
Njaa,
Wakati kwa hivyo
JB,
njaa.
kuna kitu moja uelewi. Peter hii ilikuwa con game yake, but because Don pia yeye anataka kubenefit out of it, the same way he's been trying to find
So they knew it was a scam regardless.
Do you think they cared? They didn't care if it was a scam or true.
Or they knew but they didn't care.
Yeah, they knew everything was not adding up. Now is when Don was coming to say, oh, nakumbuka Peter alisema hivi. Why did he not come and say it publicly when he started having doubts?
Don alikuwa anataka Sonkei atume pesa JB na wewe. Ah.
Okay. Ah, ni poa umejibu hivyo. Akiwapa chini alafu naona amefura makende sahii ameanza kutusi watu. Sijui kama kuna mtu amenini.
Alafu JB, kuna kitu moja Don hajawahi kuambia na sijawahi sikiza ama alikuambia sijui. Unajua ni kiparangoto mwenzangu. Siku Don walienda wakaona message zako kwa Winnie zilikuwa zinasemaje? Alikuambia vile zilikuwa zinasema?
Never. Anajifanyanga ni kama ana interrogate, lakini usisahau tuliambiwaga nani Priscilla Waimani alichukua sijui ni Mwaki akampea do.
Ebu yeah, atuambiange.
Nani yule alikuja kuongea ile story hapa kwangu nimesahau. Glado nikumbushe.
JB, JB usisahau pia zangu ziko hapo na ngojeanga wakuje waanike.
Don mi hiyo
Gladly,
Ah, zako pia si hata zangu na ngoja mpaka leo Don akiambia
ndio kitu natakaga ambie Kuni.
gladly, gladly.
Mwakio leta church. Unajua makoni ufikiria kila mtu ni mwizi.
Nangojanga sana.
Don ukuje utuambie vile mliona text za JB na nani na za Kuni kwa nini kwa simu ya Winnie.
Si tuligo ahead tukawaambia they want to edit them.
Hiyo nimesha ngoja. But kiparangoto hawezi surubishwa peke yake.
Tulisema wanataka kuziedit maybe walichoka.
Yaani nachekaga JB akikanyaga Don mi nafinyanga.
Wali nini walikulaga pesa, walihongwa hawa, walienda pale waliongwa.
Nafurahianga.
Waliongwa. The con men of TikTok.
Warere.
Don the con the business.
Don walienda kujibamba na Mwakeo kwa hoteli, wakasahau kenye kimewapeleka huko. Walienda kukunywa whisky huko na makali na miraa, wakasahau kenye kiliwapeleka huko.
Nikimute nafanya kitu, endelea please.
Mimi I still remain to say Chris, Peter, Chicha, Eve, huyu mwingine alikuwa anaitwaje mwenye alianzisha story Afri, sijui Afri, mwenye alipelekwa road trip ya 3 days. They know exactly what they were doing. Sisi ndio wanatubeba beba hapa like hatujielewi. They know what they were doing.
Yeah, hata kale kadem kalijitoa mapema, kalikuwa na kalijua tu. Ni venye akakupewa details anyway.
Yes.
Eh? Ni vile akakupewa details maybe because walijua katachoma mapema.
Easy, easy.
And what did nani Maingi, Janet Maingi know? Because mara ya kwanza sijui alikuja akawa nini tena akarudi akadelete video. What did she know? Alafu tena akatoka akaongea akasema exactly hakuna mtoto wa Peter amekufa.
Hapana, what Janet did, Janet knew ilikuwa ni scam, akatengeneza ile video akaipost, but unajua timu ya Peter wakaenda kumwattack kwa comment section na akafanya nini, akadelete.
Because akaanza kujidoubt, ah, what if ni ukweli kuna mtoto, unanielewa? Of course she's a mother, akadelete ile nini yake, lakini she still stood na ukweli wake. Hiyo ni scam, ni con game imetengenezwa.
Walienda kumwambia she's a bitter ex.
Yes, walienda kumwattack kwa comment section. She even explained it kwa live yake.
Was that baba ya mtoto ndio anachanga pesa kwa group. Nikaachana nayo, singeuliza.
Like watu wanatuma do kwa Peter.
Yes. The treasurer alikuwa yeye mwenyewe. Hiyo ndio hiyo, okay, that one only. Then I kept quiet. Number two, a funeral group or a burial group inakwanga na announcements. Date of burial has been proposed to be. In case of any changes, we will let you know. In this group, there was no date of burial. There was no any announcement related to the same. Anybody who attempted to ask, and a message will pop up. Only admin can send a message to this group. Maybe I don't know that you're getting that one. By any chance you try to ask a question, a message comes to you, only admins can send a message. We continued. So it went on, went on, went on. Social media now, TikTok gotten to a point of now whose child is dead, blah, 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 blah. Anybody who attempted kusema kitu watu wanaongea kwa group, kwa TikTok kwa group, they were disappearing mysteriously.
Unaweza come kwa live yangu instead of kuhost hivi so that we can jointly read the comments, questions from your people as well, from those who are on the other side.
Okay, which one work, guys? Mnataka aje akuje ama tuende ama tukae hivi? I don't know. What are your people saying?
Naona tu nasema ambia Kola kuje huku mkwe pamoja.
Akuje mu. But guys, you will allow me to niongee pole pole because I'm not feeling well. So you wanna akuje. Okay, maybe the problem is watu wangu watasema akuje, watu wako watasema akuje. Mkae hivyo. Okay, can you continue like this? If now it is going beyond this, we will see who is to come, okay?
Okay.
So, Prime Minister, everything happened until yesterday. Until yesterday, and get this clear. Until yesterday, hell broke loose. Mimi nilikuwa nishaambia even wife here that I'm going to attend the burial. Then one day, satanically, MC Chris was live because I follow his proceedings very closely. And then he said the child will be cremated on Wednesday this week. He said mtoto atakrematiwa Wednesday hii wiki.
Who said this? Nani?
MC Chris alisema kwa live yake. Me, I don't lie. Alisema mtoto atakrematiwa hii wiki Wednesday. One day tu. Hey. So I started asking 1,000 questions at a go, but not kwa group. Mimi huwa si type. Guys, you know I'm in public forums, mimi nakwanga the dormant person ever. Ai! Ati update mtoto anacrematiwa on Wednesday. Why? Nikajiuliza, why would somebody cremate a 10 months old baby who has not even written a will to be cremated or some, I don't know. No, nobody answered my thoughts. Kidogo kidogo, the cremation story disappeared all of a sudden. All of a sudden, it disappeared. Ai, nikanyamaza, nikasema Yesu, it is not my kid at the end of the day. And then the third time MC Chris was live was yesterday. I'm like, so I was waiting to listen to the cremation continuation or the burial arrangement. But what he did was to now distinguish himself from the group. Nikasema bas, mchanga kimeingia kutumbwa. Hapo mnasema aje? Nikajua hapa kimeumana. I was surprised he distinguished himself all of a sudden at the distance.
Have disconnected. Please don't up anybody at the birthday. Let those at the birthday continue the birthday. Okay? Yeah, with all due respect. Wacheni wale waliko kwenye birthday wakaa kwenye birthday. Ah, please, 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 please. So, tulikuwa tunaendelea.
Mm-hmm.
Tulikuwa tunaendelea. MC Chris akasema yeye amejiondoa na pesa zake amepeana na roho mzuri, arudishiwe ama afanye nini? Zikae. Ai! Okay. I was waiting to see the then birthday yesterday March. So as in my mind was not reading very fast. Kuna noma. Siku najua kuna noma. I called Chicha. That Chicha you are seeing there. Very fast nikapiga nikamwambia Chicha, bro, kwani kumeuma? Na akaanza kucheka. Nikajua bas, hapa ni kubaya.
Mm-hmm.
So we continued for like 1 hour and then now Malisafi went live. So pahali sasa kitumbua kiliingia kwa mchanga is when that lady was called. The phrase you are there, Faisal.
Freeze. Freeze.
Frizil. Frizil came and said, and allow me to confirm to these people that what Frizil was saying, I had already, kwa zile pilika pilika zangu za UDCI nilikuwa nimeshajua. In fact, there is a day they slept, God forbid if I say this, at my uncle's Airbnb, and my uncle is a follower of, okay? So they told me, hey, fulani fulani wamekuja kulala hapo na wajue, okay, wako hivi hivi, wako watu wanne, wanne, sawa, sawa. So yesterday I was not surprised when this lady was talking of tulilala sijui watu sijui nani alilala pale. I knew even the distribution of how they sleep.
Mm-hmm.
Okay?
Yeah.
So kitu ingine pia ilikuwa inanishangaza, Mungu anisamehe. Prime Minister Auka, when you are bereaved, you know kuna way of mourning. Daddy, stop making noise. There is a way of mourning. You cannot tell me that your way of mourning is being in a club at 3 a.m. drinking. Hawezi niambia. That one now.
Collins, your uncle in the first place ali breach Data Protection Act. You can't be asking people about your clients. If I come to your Airbnb today,
No, he told me I have seen your friend. Okay, definitely. Okay, well, allow me to apologize on his behalf.
that's wrong. Mm.
That was data breach, but he just told me from the friendship zone. This is my friend. Okay, yeah, huyu ni rafiki yako nimemwona ya hivyo. Na hawakuenda, he did wrong, I have to apologize. Of which, okay, it was just a matter of, huyu ni rafiki yako.
Yeah, that's wrong.
Sawa sawa. Haya.
Mm-hmm.
So, kitu ilikuwa inanishangaza sana ni Auka, when your son is dead, we expect you to be emotional enough that you'll need people around you to console you, to comfort you, but not in entertainment joints. Anyway, so
Mm-hmm.
alikuwa live kwa klabu kila siku kila siku kila siku kila siku. Mimi nikasema, hey, something is not adding up. Nyinyi mnasema kuna mkufi, lakini mimi tu kwa zile ujanja zangu, something is not adding up because I had nothing to say. I kept quiet. So today we decided, Chicha and I decided.
Collins, before we go to the next part, do you and me agree that people mourn differently? You know, the way maybe if I'm bereaved today, I can disappear, I can cry. Then there's somebody else like you. For instance, if you're bereaved, you just feel like going to swim or you go to Mombasa to have fun.
I agree with you, but there is how you will differentiate a normal regular from a serious mourner. There is how you can differentiate mtu ana mourn na yule tu mtumiaji wa pombe wa kawaida. Yeah.
Uh-huh. Let's keep on today.
Now today things fallen apart. Okay?
Mm-hmm.
Because we left Nairobi at around midday, if I'm not wrong, for 1 hour and 20 minutes, 27 minutes drive to some very, very far place, remote place in huko kabisa. So on our journey, we were asking ourselves a thousand questions. Hey bro, do you think this is real?
Nobody was answering our questions.
So you today you are with who? You are alone or you went there with Chicha?
Chicha.
Uh-huh.
Pia unanichamba. Chicha nakuchambia nini? Nimechamba Chicha saa ngapi? Comment section, you guys, can you guys behave? But anyway, nachamba Chicha aje. So we left Nairobi at noon, tukafika kule. So according to me, I was very calm because I know definitely mtoto ako hapo. Hata mimi sikuwa hata na wasiwasi. Okay? Sikuwa hata na wasiwasi because I knew ikifika hapo the child is there. So definitely I was just in a somber mood.
So mlitoka Nairobi mnaenda morgue, mochari.
Yes. Teacher was there before, so I was with him. That is why we went, the two of us, because he was there before and he was denied what was called access to the kid, to the dead body. You know?
That was in Tala.
Yeah, we were denied. No, after Taliban. Paula ni mbali sana. Just a place next to Koma. Koma is in huko. So, hey, so I was asking teacher, mbona ulikataza kuona mtoto? Ati kulikuwa kunanyesha bla bla bla. Ai! Sawa. So we continue with the journey. Tukafika. We found everybody there. And then, whenever you go to a morgue, you say who you are and what you want or who you want to see. Papa will slap your face. Or who you want to see. I'm telling you, tukafika, tukasema, hey, there is this child that was reportedly brought here. Can we confirm whether he or she is here? Aye. They checked from, number one, asking names. Number two, the book records. Number three, computerized records. Okay? With the name first. They started with the name. The names were not found. We asked ourselves, could there be any other different name apart from what we know? We went to the second search criteria. The second search criteria was next of kin. Next of kin.
So all this you guys were doing as because I understand today if I'm bereaved or my close person, let's say my son, my daughter is dead.
Listen to that. There was a name, Peter Momanyi, as a next of kin to yet another child who was being preserved at the morgue. Unanisikia vizuri?
Very well.
So whenever we got there, after failing to hear the name of the kid, because there were only two kids at the morgue at that time. One, God forbid, and may their souls rest in peace. One was called Nikita, the other one was called Isaac. Only two. So whoever we were looking for was not there. And to our surprise, the attendants told us that the body will be picked tomorrow. The two kids will be picked. They are dated for burial tomorrow. Okay? So definitely, from my own assumption, that was not what we wanted or who we wanted. Next of kin, Peter Momanyi. Peter Momanyi, there is now where problem came. We thought maybe that, Howie, maybe toa kitu hapo. We thought that maybe the attendees there forgot to say Kioi wakaandika Momanyi. So we definitely told ourselves maybe it was a mismatch. But now back again to the question. Did they also mismatch the name of the baby? That one also vanished in hair, or air, as you can call it in Kawira's language. She says hair. The third criteria of searching this body was the number. The number. The number of this next of kin as written in the books.
Now that is the third search category.
Yes, the third criteria we were using now. Because the first, second one now, the second one appeared to be a little bit, complex.
Yeah.
But we finally thought and came up with the conclusion that was not this. So the third one was the number. Now this is where hell broke loose. Because The third criteria disqualified the second, the name Peter Momanyi, when Peter Momanyi was called. In fact, when the number was read to us, we could not substantiate whether it is his or her number because definitely mtu anaweza kuwa na private number. Definitely. So we couldn't even substantiate that number yake. But now when this person was called, the person sounded so different from our own friend. So we told the attendees that no, wacheni kumpigia anymore. Because they were very open with us. They were even calling them to confirm, hey, so and so, that is why we were asked our official names. So and so are here to confirm kama hao huyu na huyu amelazwa hapa. Momanyi alisema namchukua mtoto asubuhi, mtu asione mtoto. Huyo Momanyi, huyo mwingine, he gave orders there spontaneously that hao wasifike hapa, wasione mtoto bas. Now,
Aya, ita.
so there came now the bone of contention. Where is this child? Okay, this is now a serious matter.
Yeah.
Mtoto now from the three such categories, hakuna mtoto. There came now a bigger question, a big one. Where is this child? Because remember, somebody is wondering, tulifika eti kwa hiyo mochari, Peter Kioi and Chicha walikuwa kwa hiyo mochari, walikuwa kwa hiyo mochari when the body was allegedly taken there for preservation on the date of death. Anyway, to you and my surprise is that Chicha never saw the baby. So whether a jug of water was preserved or a table was preserved, he was not sure. What he did was alipelekwa na rafiki yake eti hapa ndo nimeweka mtoto wangu, sawa, twende. Haya. That is how we continued. So Auka Prime Minister, the question came, mtoto ako wapi?
Yeah.
So tensions were very high because I can assure you the owner of the hospital came and this phone has the recording. If you can allow me to transfer it to here, a conversation between Chicha, I, and the owner of the hospital. Owner, not just a mere worker, came.
Go ahead. Go ahead if they are transferable.
Okay, let me do this, then I'm gonna transfer it. Msikize. So mwenyewe akakuja akasema, hey you guys, nimepigiwa simu mnatafuta mwili na mnasisitiza mwili yako hapa. What could be the problem? She's a woman talking politely. After later on aliruka vibaya sana. I recorded everything. In fact, I recorded everything. Even by the time now the father to the Mukufi arrived, I recorded everything. Where is the baby? Now, the receptionist was leaving a thing to go and bring yet another body. Because we are not sure where he was leaving to. Because wale wako na mpaka gari inakuja maiti kwako. He left. We spent there all of the time now kupandisha watu wakicharazana left, right and center and people giving opinions. Then all of a sudden the father popped up kwa comment section and said, nakuja kwa morgue. He said he's coming to the mortuary. Nikaambia nani Chicha, first of all, let us be very careful because you know this is a matter of serious concern and a public interest, so we are not going to joke around with it. So watch what you say and what I say. That is why we were very much categorical in our speech. Akafika. Kufika, ai, sijui alikuwa anaongea na Diana Rose. Something surprised me from his speech. Listen to what he said.
One minute call. Any moderator who is here, kuna mtu anatag watu hapa vibaya sana. Any moderator around? Endelea Kolo.
Something surprised me. Alisema niko na hiyo fuck baby leta duster. We are here to confirm. Alisema we are here to confirm. Ai! Mpaka nikarudi nyuma kidogo nikaanza kucheka. Hata kwa matanga nilicheka. Ati did you guys hear that? We are here to confirm if the I'm like, to confirm. What do you mean to confirm? Are you not the same people, baby? Later duster. Are you not the same people who preserve the body here? What do you mean to confirm?
Leta duster kidogo, nisaidie ile duster ya juu. What do you mean to confirm? Anyway, that one passed. So, hey, we were operating in such a very much weird manner. Chicha alikuwa nje, so hakukuwa na time, no, aka kadogo. Hakukuwa na time, bring this one. Hakukuwa na time ya Peter Kioi kuingia kuconvince wale because we were following him and the other one in a very close proximity that hata hangemconvince. The cameras were on, the microphones were on. So definitely it was tough for him to convince them.
Mhm.
Wacha mwenye hospitali afike. Aliniita. Hata hiyo time nilikuwa live mlisikia. Akaniuliza, we mnatafuta mtoto mgani so and so? Hayuko hapa yeye. Na mbona huyu msichana ana insist mkufi yako hapa? Mimi nikasema the information reaching us and the information we have is that mkufi aliwekwa hapa.
Mhm.
Akatuambia, ai, hii morgue yangu haijawahi kuwa na hii case of miss body inaitwa body mismatch or what, because alikuwa anafikiria labda mtu alichukua mkufi by mistake akawacha wake.
Mhm.
Unanisikia?
Mhm.
But ilisemekana mwili zote za wakufi zilitolewa in the right protocols because all workers were there. Aliwaita hapo kwa reception, walikuwa wameketi wakisikia. So definitely alisema hakuna mismatch ati mkufi alipelekwa kwingine, huenda ako hapo ama yuko. And then somebody came with a theory that Kolo, what if the morgue has a private Baba, go and sleep. What if the morgue has a private wing? Maybe wametumia private wing. Of which I to some extent almost fallen for it. Then nikakuja nikasema pana, kama mwenye hospitali yako hapa, hii kitu huwezi kuwa na private wing.
Mhm.
Akasema anapigia askari wakuje. Now listen to how Peter Kioi now sasa ukweli ilijulikana. Akasema now this is a serious thing, mmekuja kuharibu jina ya, nilimwambia tulikuwa 10,000 people watching hiyo time. Nikamwambia you are in front of 10,000 Kenyans and we are really following this matter. Akaniambia no, I have to call police officers because mnaharibu jina ya mochari. That is what she said. Nikamwambia Chicha, huyo bro, Murife, tutoke hapa. So the lady was asked, mtoto wako wapi? Akaniuliza mimi, kwa hiyo kuna pesa ulinipea? Aliniuliza kuna pesa ulinipea? Nikamuuliza pesa gani dada? So she was trying to divert our attention, eti tumeambia madaktari tulimlipa pesa tuone mtoto. Sijui kama mnaelewa.
Mhm.
So alikuwa anani divert mimi because I was the one there. Nani alikuwa kwa simu nje. Ati kuna pesa ulinipea? I'm like, which money?
Mhm.
Okay? So akaitwa sasa, wakaanza sasa, now listen to this part. Okay? Wakaanza kugombana tena wao wawili, baba na mama. So I was watching from a very close proximity. Wanagombana. Umejua wanagombania nini? Eti wewe mbona hukusema mtoto wako hapa? Sijui mbona ulidanganya mkufi yako hapa. So in other words,
No, Collins, can we use another word apart from kufi?
okay. Umejua hatumjui mimi hata nimesahau jina huyu mtoto.
Like, okay, let's just say use even mwenda zake or something.
That's why I'm using. Okay. Okay. So
Yeah.
huyu anauliza huyu, mbona ulisema mwenda zake ako hapa?
Mhm.
Sasa mimi nashindwa kama alienda zake, si labda alienda kwingine. To my surprise, sijui venye hao watu wali me I just saw them entering the vehicle, people leaving and we left. So there was no conclusion. Now, where's this phone? Sijui nimepotezea hii recording iko hapa. We received a call katika zile harakati za kufanya uchunguzi.
Mhm.
We received a call from the hospital attendant.
Mhm.
This is what the caller said and I quote. Huyu msichana amesema mwili iko Machakos, mnachezewa. And then pap, Peter arrived. Mnanisikia vizuri? This is where now things started Things started going sagala bagala.
Can you transfer then the call?
Okay, just a second. Just a second.
Tusikie, yeah.
Just a second.
Wasiseme unaekelea unaongea vitu zako.
Said all of a sudden Mkufi amefanya nini? Hii hospitali kwanza inaweza ni kama we are invading their privacy. Tutoke. Tukatoka. So surprisingly, wacha nikwambie sasa vitu zenye siku nataka kusema. Please don't come for me, guys. I'm just an innocent person trying to explain what happened. Allow me to say this here. From a very close source, very close one, a very close one, Peter Kioi only has one photo of the baby.
Go ahead.
The photo that he posted. Hii akona hiyo picha moja, huyu mtoto akona hiyo picha moja peke yake. Hana picha ingine. That only from a very close source. A very close one. That is, and you have to trust my source. Another source. Another source. Can somebody ask his or herself, what happened for MC Chris to withdraw from that case immediately? As in, yesterday chai ilikuwa mingi mpaka tuko tunafikiria kabla ya chai, tulikuwa tuna chai kwanza ndio tunafikiria. If mwendeshaji wa programu amejiondoa, is that program there?
That means haiko.
He could not say it live. Hangeisema. And let me just say this once, pole pole, nataka muelewe kisha mwanze kuuliza maswali. Listen to this. Which matanga gani umewaiona treasurer ni mwenye matanga? Which funeral? Mi nimeadiwa kwa 2 million groups, I cannot even recall. Which funeral imewahi kuwa iti mwenye mkufi ndio nasanya pesa? Anyway, a funeral group that whenever you comment something questioning, only admins can send the message. That is what pops up next.
Hold it there. Acha tuandike. That's a very good point.
But anyway, sijui kama mnani. So guys, this was Babu Owino calls it a long con. You remember when yeah, you remember that tweet, the long con. Babu Owino calls it a long con, and the late Moody Awori, no, I mean Jakoyo Midiwo, the late Jakoyo Midiwo used to say, and Otiende Amollo died on arrival. So let us continue.
So before we continue, who are the admins in that group?
Only admins can send the message. Let me say, tell you.
And who are the admins?
Let me show you. Lily the Windflower, MC Chris, William, Peter, MC Xtian, Chicha.
Okay, those are the solo admins.
Yeah. So,
Go ahead.
and medically, we all understand medically, okay? Yeah. That no matter how much tough situations could be, okay? I want you to listen to this. Guys, nitakuwa.
Nitakuwa mbele sana lakini mnisamehe. Nitauliza maswali zingine. Okay?
Mhm.
I am sorry but nitakuwa na maswali zingine zitaudhi mtu. Poleni, Mungu anisamehe. The same same close source says the following. Okay, I'm even afraid to ask this, but let me just ask. Lawyer wangu kama uko hapa andika tu chini because these ones tutakuwa tunajitetea nazo. Where, hey, were these two people together? Sijasikia mtu akiuliza hizo maswali. Sijasikia mtu akiuliza hizo maswali za so that's a very big question I wanted somebody to ask. Hakuna mtu alinijibu. Because what I heard is that Frizzle was living with Peter for almost a month. Sijui who was living with him, who and so.
Kolo, weka hapo DJ Woto Woto tupatie kitu.
But I'm really afraid of asking. I know what I know up to, even if I appear in court of law, I know what transpired. Because, like, okay, there is a history of, I don't know, because anyway, if you were on Malisafi's live yesterday, if you listened carefully to what that lady was talking about, there were so many questions, so many. First of all, was Frizzle even a friend to Eve or Peter Kioi?
Mhm.
Whose friend was she? You know, people are not asking these pregnant questions. Huyo msichana Frizzle alikuwa rafiki ya nani kati ya baba na mama ya mkufi? Whose friend was she? Be mabe.
Mhm. Hai basi.
We continued, and let me ask again. This lady on a road trip, the lady now on a road trip, according to her, buying clothes, tulibaiwa hii, tulibaiwa hii, tulibaiwa hii. A question rose from my end, but I never asked her because that live I muted. As in, these clothes, I don't know. Were you told perhaps to purchase them on matters of utanirudishia hiyo pesa? On matters of tuko tu sherehe. And was the mother there as a friend too? Because remember, I saw the messages, screenshots zilikuja zote. Screenshots zilikuja zote ikisemekana nikuje niishi na wewe. So nobody bothered to question whether waliishi. Umejua pia, I don't know. Sijui mliona screenshot? Yule akimuuliza naweza kuja kuishi na wewe.
Mhm.
Hakuna mtu nilisikia akiuliza whether waliishi because we want to know, okay, let me go straight to the point. What I was trying to ask myself was, nilisikia, sikizeni kidogo, nilisikia huyu msichana alitoka Lebanon February according to Peter, alisema live, huyu msichana alitoka Lebanon February or whichever month. The baby was 10 months old. Huh?
Before you continue, ume hiyo transfer imemaliza. Direct you can play.
Let me play the first one.
Mm.
Months old. Hapo hesabu haikuniendea vizuri, lakini anyway, those are just questions, okay? Those are just questions. Hold on guys. Yenyewe so
Yeah.
just hold on, just hold on. The Lord.
Kolo akitupatia hiyo, acha tusikie Kotowoto.
The audio is very.
Conversation between who and who for the sake of those who are in your life and my side.
This is a conversation between Chicha, I, and the owner of the hospital. Number one, we were tasked with introducing ourselves because now it was tough there.
The owner.
And kuna vitu hata sijasema tulipata hapo ma DCI walikuwa hapo. I don't know what was happening there. I don't want to go there.
Okay.
But sijui kama hebu utaisikia kwanza kwa masikio if it is coming out clear. I see the second one forward. You hold on.
Yes. Poa sana. Asante. Alikuwa
Sina mtoto anaitwa, kuna watoto wawili na Mmoja anaitwa Isaac, mwingine anaitwa Nikita.
Oh, so
On Friday ama Thursday. Thursday ama Friday.
Hata nimeangalia kwa nini kwa freezer saidi ya watu wawili, kuna watoto wawili.
Ni watoto wawili wako peke yake.
Hakuna wa 10 months ama 5 months.
Hata age haivari, age ya watu hii inaanzianga 18 kurudi nyuma. Na wale niko nao ni huyo nakwambia ni Nikita na 1901 na huyu Isaac Muthini.
Hakuna mtoto wa mama anaitwa Eve ama Peter Kioi. Eve ama Peter Kioi.
Huyo Nikita, sina watu wawili.
Oh, watoto wawili ndio wako, mmoja ni Isaac na huyo.
Wawili tu, Isaac na huyo Nikita peke yake.
Sawa sawa.
Kulikuwa na Yeah.
Peter Kioi, the famous one. Oh, nilikuwa nimeona hiyo story.
By the way, siasa anasema mtoto wake ako
Morgue huko ama ile ya Kangundo. Unajua kuna morgue Kangundo.
hapa. Tulikuja hapa na yeye.
Mkuta ni hapa.
Unaona, tulikuja na yeye on Thursday, Friday, sorry.
Hadi hiyo Moga attendant anajua Peter.
Yeah, nitakwambia hiyo morgue, a phone was made there.
Miti ikakuwa amesimama na huyu madam fulani ikakuwa nataka kuona kufeel body sababu kulikuwa na mambo mingi online.
The same was called the other morning. The same
Hata mimi ni mtu wa TikTok. So kumekuwa na mambo mingi. So Kioi yeye anasema ameweka mtoto pati juu hapa, na mimi tulikuja na yeye mpaka kwa hapa hapa hapa, tukakaa hapa.
Watoto sana nimekwambia niko na wawili, Isaac, Isaac Muthini na Nikita.
Na ni
We. Hata leo amekuwa online, si amesema mtoto wake ako part juu, part juu.
mtoto wako hapa.
Na mimi nilikuja hapa.
Akiwa live
Yes.
Alikuwa live leo akisema.
na burial inafanywa lini?
Bali yenyewe sasa ilikuwa.
Hawasemi chochote, hakuna mtu anasema burial, hakuna mtu anasema anything. So most likely anyway, hakuna funeral arrangement.
So kumekuwa na scandal mpaka sasa mimi mwenyewe nimefremiwa ndani. Kwa nini nilikuja hapa sikuview mtoto?
Juu huyu umejua alikuja kwa
Kuconfirm.
Sasa sikuview mimi.
I guess niliona kitu nilikuona Nairobi Gossip, nimekumbuka. Kuna mtu aliniambia niangalie.
Uliona?
But mkuirekodia huku ilikuwa kwa coffee shop fulani ta
mpaka wakaenda mpaka kwa Fuso.
Sasa mimi nakwambia nimeshangaa. Sasa imebidi nikasema ngoja.
Ndio akanipigia akasema lazima tukuje hapa.
Kijana anataka pesa kama ile ya Chira.
Yao.
Inakuanga hivyo. Most likely.
Hapo sikia hapo, hebu sikia hapo kitu huyu alisema.
Sasa imebidi nikuje hapa.
Unajua TikTok kuna hiyo sympathy.
Lakini vitabu la kuna damu mingi sidhani kuna watu watatoa hiyo pesa.
Yeah?
Watu hawezi mchangia pesa mingi kama ya Chira. Huyo anakwambia scandal 1 million.
This is the morgue I came.
Huyu alikuja hapa na Peter Kioi, okay, wakaambiwa
Kolo, that is part your audio one.
This drama, what we saw today, guest ilikuwa na two people, two people. Number one, Prince Mwiti. Number two, Githaiga Wachai. Now listen to this. Very soon, in a matter of 1 week, in a matter of 1 week, this is a different story, but take it down. We will know who killed Chira in a matter of 1 week. Remember, I don't know whether I wanted to understand it from now a TikToker view. In a matter of 1 week, Prime Minister, there has been a war, a very serious one, between Prince Mwiti, Maureen, thank you so much, between Prince Mwiti and Peter Kioi. A very serious one. Mwiti has been looking for ways to arrest Kioi. Wacha nikunywe.
But wait, wait.
Wacha nikunywe. Let us not discuss that. Hiyo ni wachie. That is now my own view. That is my own. That is, don't even question me on that.
No,
But get it from me. Get it from me. Because I wanted to figure it out from that angle.
I'm just trying to.
In less than a week, we're gonna have the most reality show on this TikTok. Ya hatujawahi ona.
I'm telling you, we are going to have the reality show in Hatujai na TikTok because there is a conversation I overhear today. Hebu nikunywe maji. Can you talk? Thing to hear. So I went on a truth finding mission. Okay? Yeah. A truth finding mission where we were only there to see if the baby is there or not. We came home. There was no baby. We came home.
Mm.
So that is it. But the truth will be known. Mimi nimewambia. Leave alone the truth of this baby. This was just a scheme gone wrong. No ukweli na and I will call Prime Minister. If the moment it will pa, I will call Prime Minister.
I saw Peter alisema anataka kuupload nini?
Nataka kuupload nini?
Anataka kuweka the document.
New profile yangu photo ni yake, nimevaa
Death certificate yangu hapa sahi and I'm high. One call away. So definitely hizi wachana nazo. Sawa sawa, yes.
I would really love to talk to wenye walitoa do.
No, you know, people were contributing from the sympathy part.
Anybody mwenye alitoa do.
Wako wengi hapa, they are here with me. Maureen, thank you.
Yeah,
Okay, so guys, from my point of view, I have withheld a lot of information, first of all, because I want to see how this thing is going to unfold, particularly tomorrow. Tomorrow we're going to host again the Prime Minister here for the second part of this series. But most importantly, we are very mindful and Dania of our choice of words. Do we say Dania or the Moor? Obtaining money by false pretense. So I'm not yet there. But should that happen, then things will move from Dania to Kachumbari. Because, you know, at some point. Anyway, let us keep quiet. Okay? Yeah. Let us keep quiet. Let us watch. We are very honest and innocent here. Sound like me. What I'm trying to tell Prime Minister, he was not there. So tuombe Mungu, guys. Tuombe Mungu kila kitu iende poa. Sawa sawa. Yeah. But it is tough. Sawa. It is tough.
Mm. So what should we expect moving forward?
Well, we cannot anticipate much, only that people are learning the hardest way. You know, the best lesson is the lesson hard the hardest way. Just like, for instance, I learned a lesson just the other day, the hardest way. So the best lesson is always learned the hardest way. And that is what people are learning.
Does it make sense?
Well, I asked, I'm asking again, and I asked people here, is King Tizian stories about nimesota, nimerudi kwa bed sitter, naendesha pikipiki true or false?
Yes. Bro, ile ni story ya jaba. Let me tell you, this is how these guys do, okay? These guys, unaona ama demo Mayolo. Nini unaweza take it, you can leave it, but I can tell you the truth. Ama demo Mayolo, ama vijana wamekam kurealize kitu moja. Looks, wanapenda looks sana. Alafu wanapenda ukuwe na influence, ukuwe na numbers kwa TikTok ama kwa media. We ni mtu famous in a way. Alafu utu tu vijana tulilan. Hawa wanawake ukiwaonyesha sympathy, wanasimama na wewe. Ukiwahi uliza, hebu enda uliza watu walikuwa wanatumianga Tizian hundreds of thousands. What does Tizian do for you to send this money? What does he do? Like really? The thing is this, they always have a number of people. Kama sasa tuseme Collins, wewe 1 2 3 4 5 6, wako na wanawake kaa 10. Na each wanaingianga inbox kuambia, you know, when my dad died, it was so much pity. Now I have my sister and I have my smaller brother. I Know what I'm gonna do now. Chira is dead. Chira is gone. Oh my God, Chira is gone. He was my only friend. He used to feed us.
That one in English is called emotional manipulation.
Exactly. Exactly. Na wanawake, wacha nikwambie, wako na mapesa. Bro, mapesa.
Mimi anakaa kujua ukweli.
Mimi nakwambia, mi wakati nisimama na stori za Chira na nikasema Chira amemadwa. First of all, pesa zilitumwa, bro. And let me tell you, hazikutumwa kwa mapolisi wa machini chini hivi, zilitumwa kwa ma DCI. Go and tell that boy to shut up the mouth or you can shut him mouth. You can shut his mouth for us. Mimi nilishikwa mara kama mbili ati kwa sababu nimesema we mnadanganywa, huyu mtu hajawawa hivi.
So hold on, just before, because the Chira Chronicles have been a very long overdue case scenarios and speculation that nobody has ever come out to substantiate that so and so are responsible.
Yes.
So we cannot purport that we know anything.
Bro, mimi I am here. Please use me. I am here. I can stand before the courts.
Just before I use you, we are working on what we are seeing on grounds. So according to you, and now you can confirm to the public that Chira, no, King Tizian anatumia emotional manipulation kufanya watu waone ni kana kwamba amesotewa na hajasotewa.
Pamoja na sister yake, mbona unamweka peke yake na ako na assistant? Ako na assistant. Yes, that is just emotional manipulation. Wewe unataka kuniambia bro unaweza ingiza mita 2 alafu usiinvest? Ulikuwa unaduni na pesa?
That now all of a sudden, you know what is even making it laughable is that all of a sudden pesa zimeisha.
I'm telling you, this is what we call money laundering. Okay? And
Okay, let me ask you.
Yes.
So, how comes he proved to the people that wako kwa bedsitter, we saw even the motorcycle path there and so forth? Or what is he? I don't know. Is the vehicle still there?
That is why I'm asking. Bro, let me tell you, kuna kitu inaitwa kipindi. Na kupika kipindi, it's a matter of hours, not even days. Saa hii enda Kibera, toka na nduthi yako kwa gari, ambia mtu nataka keja. Keja kuna ya 3000, kuna ya 2500. Unataka kuact. Utakaa huko ufanye kipindi yako mzuri, utoke na gari uende. Aya, saa zile inatakikana tena utarudi.
Oh.
Ni kipindi, bro.
Guys, follow me and you follow Truth Watchdog, and also make sure you gift me, please, please, please. So now I think
Ndio hiyo iko hapo.
Si tusome.
Klandi, unacheka nini? Unataka kuwa blocked ama umefurahi tu?
Tusome di.
Si ndio hiyo hapo. Police ndio hiyo namba hapo, zero telephone 02 whatever. Sitasoma nini namba ya hiyo police. Date iko hapo, siuangalie, fungueni vizuri msome. Date iko hapo kwa hiyo ref OB number 1222. Mumeiona?
Yeah, tumeona, tumeona.
You've seen it. Yeah. Mumeona date, mumeona everything.
Unaambiwa uonyeshane the accused person. Unajua ukisoma hapo this station is investigating case.
OB number if you want to go, Why should we, this is a case under investigation. Sasa ulikuwa unataka tuoneshe jina ya Peter Kioi hapo ama? Enda huko, you can confirm, just go and call if you want, guys. Call Kasarani police station. Nowadays I didn't know the police is very nice like that. Just call Kasarani police station, take this OB number, you can confirm. Sawa sawa. So this case is actually real and it's ongoing. So ni criminal anatafutwa. Umeelewa? That's the OB number iko hapa. So si uongo, ni ukweli. Na mumeona the dates zina coincide na ile kitu ule msichana alisema. The dates coincide with the story that that lady came up with. Now, I have a screenshot, but I have to put away some number.
Wacha nikuje nini, wacha niingie huko ndani. Naleta screenshot ingine hapa.
Wamesema OB number inanga jina ya the accused. So
Thank you, Ruth Precious, because wanauliza na hawajui. Nimerealize a lot of people don't know the police nini process hapa. But that's the document from Kasarani. Haya, wacha ni nini niwaletee screenshot ingine hapa.
Tap tap guys. Thank you for that Miesi Queen. Mama Mashujaa, thank you.
We Ken M. What do you mean that's not OB number? Umeingia hapa saa hii umekuja kusema that's not OB number. Guys, ebu saidieni Ken M. Did you guys see?
Apande aulize maswali zake.
Panda hapa juu uulize swali kama unataka kuuliza swali. Usiandike tu hapo, unaandika tu hapo because you want to write.
Ya apande aulize atajibiwa. Ken M, you can request you panda you uliza. Tap tap guys, at me the host 452 people. Ati Ken anakuanga hivyo akiwa na hangover ndiye ameamka. Tap tap at me the host, share the live. Ay, comment section. Esi, good morning. New Hope Live Pure Heart Nakuts, good morning. 461 people, good morning everyone.
Morning. Good morning. Good morning. Good morning, everybody. Good morning, host.
Hey, host, mimi nimeteta comment section.
Wacha mute bado niko kwa kitanda.
Tusalimiane tu hapo chini, ni good morning huku kwetu. Tusalimiane tu. Ndio hiyo nini? Screenshot.
Ah, di kwani umeenda tena?
Live utasoma?
Leave, soma hii screenshot. This is from a friend of Evelyn mwenye wamekuwa close na yeye. Alienda aka inbox vile jana vitu zilika.
Okay.
Haya, soma.
Hi, sasa. Poa mambo. By the way, Eve, I'm sure is lying. Si juzi July we were talking, alinishow anatafuta doo za ticket. She had borrowed me 10K but I had to take time juu sikuwa nazo. Then boom, nasikia drama saa hii yote ni drama ya visa na ticket. Ebu ukiwa free call me, will tell you how it started ndio nikajua ni visa na ticket. I wish I had to delete the messages kama I had not deleted the messages kama hii drama ingekam. It's okay, I will call you. But be safe juu chenye uliongea about visa and ticket it's true and najua Peter ameaibika juu chenye umesema ni ukweli and I support you on that. Personally, mimi Eve had borrowed me money nikakosa kumpa na hivyo tukanyamaziana juu sikutuma. Be safe. Okay.
Haya, pole, nimetoa haraka juu TikTok imeshanipatia warning hapo, natoa personal information ya mtu. Hiyo namba ya hapo katikati nilikuwa sijafunika. Haya, sasa mimi si mnajuanga tu na hii mdomo yangu refu. Hii mdomo yangu refu inafanyanga tu uchunguzi refu tu.
Tutakukata, tutakata hiyo mdomo we.
Hii mdomo mnafaa kuikata kidogo. Sasa ati umechukua namba, block huyu mtu anasema eti amechukua namba. Mblock mjinga. Unaleta hapa ujinga.
Moderators block.
Block huyo mjinga kwende na huko.
Mute kwanza, mute.
Nakuja hapa kutuambia ni? Aya. Because I want to sleep.
Lucia.
Hii ndio saa yangu ya kuingia kwa bedroom. Block hata huyu jaa mwenye anauliza why block surely. Unauliza nani? Na nakwambia hapa you have the power.
Nani amekwambia unakuja hapa kuuliza maswali? Kaa huko, beba patipati na uende love.
Just mute.
Diana, leo ni 25th. Leo wacha tuwapatie free pass.
Yeah?
Tumebakisha 2 days.
Si mwingine alisema 25th bla bla bla.
Yeah.
Leo ni 25th.
Oh, ule mwenye alikuwa na struggle na picha yenye amedownload kwa Pinterest akisema eti ni yangu nikikis na bradhangu. Huo ye poor guy. Ambieni na nini mpe content aki.
It's sad. Oye.
Aki, that guy is such a sad man. Woi jamani, Boscan, he will kill himself trying to troll Diana Rose. Atakufa siku moja kama amekaa hapo akiita majirani, majirani ataanguka chini pup, na vitu za Pinterest na vitu za Google. Ah, ah. Anyway, nilienda matembezi kidogo nikasalimia mtu kidogo.
Yeah, I'm listening.
Oh, sasa John, mi naitwa Diana.
Yes, niambia Yana.
Na Frizzle ameniambia ulikuwa na information ati ulikuwa rafiki ya Evelyn, na huu Evelyn tunajaribu kuchunguza ukweli wake because we know that there's something wrong.
Hizo jana kwa drama and then juzi nilikuwa nimeona hizo story za Peter. So kenye ilifanya nikashangaa ni one day Peter alifungua kamera juzi akasema, "Let me show you mama." Mbona nikaona ni hivi, nikashangaa si hivi tulikuwa tunaongea naye like 3 months ago, 4 months ago. I think it was June, July, akiniambia she was trying to catch up venye atarudi sijui Europe, Cyprus, sijui Cyprus. Unaona, juu nilikuwa nimemwambianga I want to go to Europe, so she was like, I will organize for you, nini nini nini, unaona. So ikafika mahali nikaona ameanza like kuomba do, anasema ati amekwama, anataka some money, sijui beshte yake ya Europe amemtumia 200K, sijui nimtafutie sijui 10K. At that time mimi sikuwa na do, so ile nilimwambia sikuwa na do, akaninyamazia, akakasirika. She was like ni kama alijam, so mimi siku understand. So juzi juzi, I think ni jana ndio nimepata hii story nikashangaa, what is not going on? Frizzy alipata nani alipata watoto saa ngapi? Mimi najua watoto wake watatu juu we were friends. Ai, nikashindwa tukiongea with this lady, she never mentioned of another kid and she was all okay. So hakuna venye mimi ningejua ati alikuwa na mtoto, unaona. And she told me she had some projects alikuwa anafanya huko sasa Kenya, unaona. So jana I was like, what is going on? Naona Frizzy yako kwa drama, mara naona hivi. Na nikatype hapo chini, by the way I was there na nini, nikatype hapo na nikataga Ayora juu Ayora pia ni beshte yangu, nikamwambia kenye kinaendelea hapa, naona hii ni game, sababu this lady tuliongea na yeye June, July, na mi naona ni visa ndio anachase. Juu hata hiyo time ni visa alikuwa anachase. So nikashangaa kwani nani hakurudi hakwenda Europe, namuona ati sijui kuna burial. So mi jana nikajua basi hii yote ni ile story ilikuwa tu ya June, July, akitafuta pesa za sijui ni visa ama ni ticket. I remember mi alinitajia ticket. So mi nikashindwa kwani hakuenda tena Europe. Yeah. So that's why nikaambia President jana, hii story yote umesema inakaa ya ukweli, sababu pia mimi story ya ticketing na visa niliguziwa some 3, 4 months ago. So mi hata nilikuwa na expect alirudi. So jana ndio nimekuja nikashangaa, hey, what's not going on? Ati mara ni Eve. Mi hata I thought ni mama ya ni bibi mama ule mwingine wa Peter. So mi venye niliona ni Eve, nikajua hapa there's something cooking because if anafaa kuwa ako Europe, so sielewi kama ni pesa ilikosa au kuenda ama ni nini. But hii story yote inaendelea, there's something cooking up. Mi sioni kama kuna mtoto, but mi nakumbuka one thing, alishai jaribu kuiomba pesa ya kujaza sijui hiyo ticket ama visa, but siko na pesa at that time. So ni kama akajama, tujaiongeleshana. So until juzi sasa venye nimemwona kwa napita kwa hoteli wakiwa na Frizzle, na sasa jana tena hiyo story venye niliona imechacha. Yeah. But story ya mtoto kukufa hiyo, mi nikaulizwa, mi nitasema it's a no.
No,
Me, I know all this is about visa and ticketing za Europe. That's what I know.
Umeshajua huyu Evelyn for how long?
If okay, if unajua kitambo kitambo ni ile tu random friends kitambo, like last year tulikuwa tuna chat, then mi nikaacha. So nikamwona ile time, kuna time nilikuwa nimeenda Kenya vacation last year, but hatukuonana. Kuna time nilikuwa namwambiaga nilikuwa nataka kwenda Europe, akamwambia "Ninaweza taka tuongee naye anipatie hizo ideas, but mi sikumeet last year because I was so busy.
But nilikuwa najua alikuwa amesharudi kutoka Europe ya kulingana na vile nilikuwa naonanga huko kwa social media, but hatukuona. Mimi nikarudi job, so nikafly back to Qatar. So juzi sasa, hiyo I guess ni June July hapo ndio tumecatch up tena sasa, tukaongea ongea, unaona. So mi hata history yote mnaongea jana ati sijui ako na mimba, mi sikujua juu mi angekuwa ashaniambia ako ama ako na mtoto ama nini, juu mi alikuwa ananiambia anarudi, so mi niko I was like ni kama alikuja akaenda tena Europe tena akarudi kulingana na venye alikuwa ananipigia story zake venye alikuwa ananipea June July hazikuwa zina make sense. I mean, kulingana na kenye alikuwa ananiambia anafanya project sijui wapi wapi, yani it was like ni kama merry-go-round, huwezi elewa mtu, unashangaa what she is saying, unaona. But kulingana na history yote yote yote, hata kama sijui sijaipatana na Peter, mi nilijua tu hapa kuna kitu inachezwa, sababu history ya pesa niliombo alianza kuhitajia story ya kurudi Europe June July, so I was like, kwani ile hajairudi Europe? So venye jana niliona it was so serious
Uko na screenshot yoyote? Uko na screenshot yoyote?
No, we were okay. Okay, we used to make calls and that's why nikaambia Frizzle jana kama hii drama yote ilikuwa itokee, I wish I had those messages because hata niliambia Frizzle jana nikamtext, I wish I had these messages sababu hii story yote najua tu ni cooked. Na unajua sasa huwezi jua ukishakosana na mtu ama umeachana na mtu huo una delete messages, but sasa mi sikuwahi jua ati itatokea na story drama kama hii, unaona. But I know things zitakuja tu kujulikana hii mambo yote.
Aya, si, wakati wangu wa kuenda kulala imefika na kumaliza. Na sasa I'm going to get you guys evidence of zero death notification of any child of 10 months from Nairobi unless huyu mtoto, kwa sababu nimeona informer wangu ameshanitumia hapo message kwa WhatsApp. Kama kuna mtoto yoyote mwenye amekufa wa miezi 10 Nairobi County, the records are there, especially kama mtoto amekufa kwa hospitali, the records are there. Ukweli ama urongo, guys? Tukweni tu pamoja because this thing we need to do it because unajua huyu ni mtu mwenye anapenda sana kufanya vitu za kichini chini and he also lies a lot. So if we are going to expose him, we need to do it properly. So Peter Kioi, kama utakuja within the next 2 hours, mimi nimekupatia 2 hours, sikupatii wakati mingi. 2 hours, you bring a death notification na birth certificate ya mtoto. The reason why I'm asking for these things, guys, because if this woman ever gave birth in Nairobi, in Kenya, she must have a birth certificate. And if this child had died in Nairobi or in Kenya, there must be a notification of death. Vitu tu mbili peke yake. Sawa? Na records we can find, we will access every record. Sio shida. So uko na masaa 2, mimi ninaingia kulala. Meanwhile, wacha niwaletee kitu kidogo hapa.
Wow.
Diana atatuacha tu hanging in the air, si akome. Hmm? Atukome na tutu.
Hebu mtap tap, you share the live, you send me, heart me. Wenye wako kwa guest na huwa tuwaoni, mnaweza sema what you want down there. Then we can up you guys kindly. Tunaogopa ku up strangers, ifanyike venye ilifanyika kwa Mali Safi.
What happened kwa Mali Safi?
Kuna wakati mtu alitoanga nini?
Mtu alifanya hiyo kitu.
Mtu alicheza kiyeye.
Aki, huyu mwenye umemnini umempandisha unamjua?
Hi,
Hi Miss Junior.
Hi, how are you? What's up?
I'm fine, mambo.
Poa.
Okay, pia mi nilikuwa na follow history ya Peter na mimi maoni yangu tu venye naweza sema I think si walikuwa kwa mochari yeye na Chicha na huyo Eve. Mbona watu wasiende tu kwa hiyo mochari waende wa confirm huko kwa mochari kama kuna mtoto alikufa, inafaa crematiwe simple. Mi naona
Hakuna. I've given you there. Let me give you that answer. There was no baby in that mochari.
yeah.
Hakukuwa na mtoto kwa hiyo mochari. I'm sorry to disappoint you. Yeah.
Okay, sawa, okay.
Yeah, hakukuwa naye.
Ah, okay, nishukishe basi. Okay,
Yeah.
okay, sawa.
And that is why Chicha alikuwa hakupatiwa ruhusa ya kuona mwili because walienda pale kuulizia ati wamesikia hiyo facility ni facility mzuri, walikuwa wanataka kuiangalia vile iko, na Chicha akaambiwa akae huko nyuma na wakaingia huko, alafu Peter Kioi akatoka nje ni kama analia.
Yeah.
In fact, I think one of the attendants huko alishangaa vile alikuwa analia nini, because walienda tu kuuliza maswali juu ya how clean the morgue is or how well it can keep a body.
Yeah, 'cause something is not adding up. I think mtu akifiliwa, okay, Peter angefaa ende huko na watu wake, watu wangefaa wajae pale waende waone maiti kwanza before anything else.
Wacha nikwambie, do you know why Peter Kioi came up with the cremations thing?
That was Yeah.
Yeah, because he did not want people to see any body of the child. That's why he came up with the issue. Yeah, because mukicremate body after 3 days, tutapata wapi? Where will we get anything to view? Watu watakutana wapi na mmeenda cremation?
So bad.
Eh? And then walikuwa wanaenda kusema ati it's a private family affair.
Walai, it's so bad, it's so bad.
So TikTokers were not going to have access. Unaelewa?
Yeah.
Yes.
Okay.
And that's what Yeah.
Nimekuelewa Diana. Okay. Okay. Sawa. Thank you.
Yeah.
Okay, nishukishe.
So guys, oh, okay.
Thank you.
Alafu wanakuja na hiyo story.
It's just sad. It's sad. I'm saying it's sad that people use because of the hatred they have for Diana. They are pushing a narrative and pushing and pushing. Though it's just women of integrity, supposedly. Look where it's landed you.
Unajua the sad thing is that them they think ati this is an issue about the way wanachukia Diana. Mimi imagine sijawahi kukua na shida na watu kunichukia. But let us just be honest. You people think there is something not wrong with this whole story. To be honest, like which hata sahii tusemeni tu ukweli, huyu mama kama ni mama mzazi ukweli, mtoto wako amekufa, huwezi ukakuja kama mtoto wako anaongelelewa hivi uka clear the air and you have a TikTok account. Chris himself asked her for the documents mpaka kulikuwa na bill pending ya hospitali. She never sent it. Mpaka leo hajawahi tuma. Hajawahi tuma na Chris ndio wale walikuwa na support everything. Hata aliongea mpaka na Chris and she's never sent nothing.
And then on top of it, and then on top of it, Diana, huyu like mtoto amekuwa hospitali na bill. Peter hajawahi ongea hata kitu, even one thing about it. Wakose kulipa bill. Ai, hey, waache kutu nini kutubeba na maujinga.
Wacheni ni wa Yeah. So wacheni niwaulize, Peter Kioi mwenye mnamjua vizuri sana, Peter Kioi mtoto wake angekufa na yuko mahali kwa mochari, si watu wangekuwa wanakutana kwa nyumba ya Peter Kioi? Si Peter Kioi angekuwa anafungua hapa live kila siku akiwalilia? Let me tell you, a cartel will take advantage of even the death of their child. He would do anything. Peter Kioi angelala hata juu ya maiti kwa mochari akilia ndio muone. You guys, kwani hamjui mtu mwenye mna deal naye ama mumemsikianga tu? You don't know how Peter Kioi behaves.
Ama mukumuona vile yeye ndiye alikuwa pale spokesman kwa matanga ya Chira. He was more related to Chira than anybody, than most people, even than the grandmother of Chira. Eh? Hamukumuona? Hii cartel yote mnaonanga vile wanashikanga matanga ama muonangi vile hiyo cartel inashikanga matanga na vifua zao zote? You've never seen these people acting the TikTok cartel? Hamjawaona in action, you guys? Do you people remember, by the way, Esiqueen, asante kwa kusema. Munakumbuka vile Winnie alileta mtoto kwa kamera, vile Peter Kioi alilia mpaka akasema eti Diana Rose mukule hiyo nyama, mpate mukule mtoto mwenye mumesahau?
Eh, we unaturudisha Misri we.
Eh?
We were in it.
You guys, munakumbuka vile Peter Kioi alimon mtoto wa Winnie kushinda hata Winnie mwenyewe? Hiyo recording iko wapi? Ni muchezeshe vile alililia mpaka akasema sisi ni wanawake wachawi, mimi ni mchawi, ninaandama Winnie for nothing. Eh? Na nataka muangalie polepole wale watu wenye sahi tena wamezunguka wanamprotect Peter Kioi. Were they not the same same cartels that were okay with nani?
Don, unaona Don ako tu kwa nini?
Don si ako hapo?
He's in his butt everywhere,
Ana show up.
Ako.
Kwanza mkali amekuongelelea asubuhi midnight.
everywhere.
Hey, ako so bitter with you akitoa evidence zako vile ulikula pesa hiyo utapata iko kwa mtandao.
Alitoa evidence wapi? Chekesha. Don unasumbuka. Don unasumbuka sana woye. Itabidi ubebe evidence hata na kichwa yako na hiyo kifua yako kama ya Johnny Bravo. Unasumbuka, utatembea mpaka kichwa yako ipasuke. Haya, sawa guys, I want to nitaingia kwa kikombe kidogo, alafu ninarudi, alafu sasa mnajua hii ni bedroom, lakini ninawauliza hapa swali aki comment section, mujibu tu wenye walisikia jana Chris akiongea. Nataka tu mnijibu. Do you believe him? Do you believe him? Muniambie yes or no from what he said. Na nimemute.
Me, I am trying so hard to believe him. Trying, trying so hard. He may have been clean. He may have been clean, or he may be trying to cover his ass. I don't really trust him at this moment. Sorry, Chris. MC Chris.
Kama hamjasikia mtaniambia. I'll play the both recordings. Ile yenye alikuwa kwake and then ile alienda kwa Chicha. Kwa nani? Kwa Mali Safi. For those who are not sure whether to believe or not to believe. You can tell me on the comment section ni waplay recording. The two recordings.
Huyu MC Chris vile ako na hiyo convincing power ananikumbushanga tu wale my boyfriends tulikuanga nao kitambo, wanatuambia vile wanafanya kazi kwa bank, wamevaa masuti na mashati safi safi. Saa yote ukikutana na yeye, "I'm just from work, babe, I'm just from work," na hana kazi. He does not work. Every time it's time to pay a bill, yeye, "Something wrong with my card. This card always has money. This card is always with money, but I don't know what's wrong with my bank. My bank keeps on keeping alerts on this card because this card always has a lot of money.
Chekesha.
This card has lots of money, and that's why my bank always has put a lot of security measures on my card." Hey, haya.
Should I play the recording, guys, on the comment section?
Yes, ma'am. Go ahead while I make my phone call.
What I would advise MC Chris, he should stop any somebody who's innocent does not over explain themselves.
Okay.
Awache tu kuji over explain and go anyamaze tu.
Ama you can share this live with Chris.
Share the live with MC Chris. Ebu mshare hii live na MC Chris. Mi niko tu na maswali zingine kwake.
Guys, you can share the live with MC Chris. Tap tap. At me the host as I play the recording. Ah. The first recording I want to play ni ile recording enye ni yeye alifungua live yake. Then I'll play the second recording akiji explain pale kwa Mali Safi. So guys, you can continue tapping, share the live, at me the host. Na kuna handout pia.
Ulipanda pale juu ukasema nataka nikuje nikule mali safi.
DCI ikishindwa, call CIA, FBI. I am just here located in Kenya. Mbwa hizi. Transfer that energy from online, put it on ground. Tuone mnabishana na nani. I have dared all of you silly craps. Transfer that energy that you have online, weka kwa ground. Saa hii. Na si kesho. Na nimewapea mpaka location. Na hata ukikuja kwa inbox yangu nitakutumia live location kumanyoko. Manna zenu. Pelekeni usenge na huko idiots.
Peter,
Niambie mambo.
Poa, how are you?
Good.
Me too, I'm good. It have been a while. Peter, it have been a while. Uko aje?
Nakaribisha one minute. I want to know how true this is. I want to know if that is true. No, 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 it's not true. That is not true.
So Mikio akaniambia Thika, nikamwambia huko ni mbali. Akaniambia don't worry, naweza kupick, we go for that meeting then nikurudishe. Nikamwambia ni sawa. So akanikujia, tukaenda. So tulikuwa tunafaa kupatana kwa Chris apparently according to the plan, but mi kitu ilinishtua, mhusika alipita mpaka klabu. Mi the next naona tuko klabu. Nikamwambia ah, mbona umekuja klabu? Me I don't want to take alcohol. Akaniambia no, we are not drinking. We can just have this meeting here then we go. Cause mi nilimwambia mi I'm not going to be there for more than 2 hours. Nikamwambia ni sawa. So nikapigia Chris, hata Chris was shocked cause yeye alikuwa anajua tunaenda kwake. Ah, akasema ni sawa nakuja. So Chris came. So when Chris came, actually he was very mad because watu walikuwa wanamtusi, wanamcrucify. So yeye akakuja, we talked. Then akasema ah, let me go and open my live, mi nijiongee my side of the story. Nikaambia Chris, I'm even confused. Nisaidie Peter gari yangu ama nisimpee? Unaelewa? But nikaambia Chris, fanyaje? You go and just talk. Mi pia nataka kujua what's happening. So hapo ndo stories zilianza confusion. So mi nikaamua kuuliza Peter Kioi, unataka kwenda na gari yangu Tala, unaenda kufanya nini Tala? Akaniambia naenda kuona wazee. Akaniambia actually nataka after hii meeting nikimbia Tala, meeting wameka saa 6 za usiku. So mi nikajiuliza meeting saa 6 za usiku mbona?
Nikamuuliza mbona wamekaa usiku midnight? Akaniambia hivyo ndo wamepanga. Ai, mi nikaona tu hapo hivyo ni red flag, but nikanyamaza tu. Haya. So when Chris alimaliza, a lot was going on on TikTok. So me I was just asking Peter questions. Namuuliza, cause tuko na wewe hapa and you want my car na hakuna mtu mwenye ameconfirm kama mtoto amekufa, mtoto wako. So nionyeshe tu hata document tu kwa simu yako at least because uko nayo. Mi pia niko sure at least nikikupea gari yangu niko sure of what I'm putting myself in. Akaniambia no, mi sina document. Document hata mi nilitumiwa na ikakuwa deleted. So I don't have anything on my phone. Mi bado niko na hiyo ni red flag. So anything I was trying to inquire, mi sikuwa najibiwa na tuko hapo na yeye na alikuwa anataka nimpe gari yangu. So tukarudi klabu cause unajua I was relying for Peter to drop me back home. Kurudi klabu, mi nikamwambia mi sikunywi pombe. So na nikasema in case we take alcohol here, me I'm going to pay from my own pocket because sitaki kuambiwa oh, ulikunywa pesa ya matanga and all those things. So hata Chris alikuwa hapo, whatever anything I ordered me myself I paid from my own money. Na hata hiyo bili ya mwisho vile ilikuja, nikaambia Chris, why is Peter paying this bill? They'll say you guys mmekunywa pesa ya matanga. Chris akaniambia hapana, Peter aliniambia atalipa. Nikamwambia no, let me clear that bill. Italeta shida, utakuja kusema mlikunywa pesa ya matanga. Peter akakataa, akasema anaenda kujilipia, so he went and paid that money. But me I sacrificed, nikawalipia shisha na shots zenye niliwanunulia, I paid. But sasa me I was shocked. Why? Mbona was it necessary watu waende club? Like why?
So ngoja nikuulize. So wakati mlikuwa na yeye pale mmeketi na Peter, alikuwa anakuambia nini?
Yetu alikuwa ananiambia oh, watu wananitroll na mi mtoto wangu amekufa. So mi nilikuwa namuuliza watu wako na hiyo right ya kukuuliza maswali cause wamekupea pesa. So kitu unafaa kufanya ni kuwa update na kuwapea closure. So when I tell him that anakuwa mkali, unaona,
Na why did you go to club na mlipatiwa resident na nani na Chris?
Sijui, so he was driving. So unajua Thika Way, Thika Road ukishapita exit ni hivyo, si unajua hivyo.
Sijui.